Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Mungu awabariki sana kwa ajili ya siku ya leo tena ambayo Mungu ametupa. Mungu wetu ni mwema, anajishughulisha na maisha yetu. Ni Mungu anayependa kututia moyo. Ni Mungu anayependa kusema nasi. Ni Mungu anayejishughulisha sana na mambo yetu kupita vile sisi ambavyo tunafikiri. Wakati mwingine unaweza ukafikiri Mungu amekusahau au ametusahau, lakini hajakusahau wala hajanisahau. Biblia inasema ya kwamba anajua idadi ya nywele katika vichwa vyetu. Bwana asifiwe sana. Anajua idadi ya nywele katika vichwa vyetu. Si huwa tunachana tu nywele, some of the pieces zinaanguka, wala hata haujali, lakini yeye Mungu anajua mpaka idadi ya nywele katika vichwa vyetu. Si ni hatari? Haleluya! Mungu awabariki sana. Karibuni tena kwenye kipindi chetu. Ninaamini Bwana atakwenda kututembelea, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Haleluya! Ni Mungu wa wote wenye mwili. Alafu pale mbele anaendelea kwa kusema, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hakuna lisilowezekana kwake. Haleluya! Hakuna lisilowezekana kwake, kwa yeye anayeamini. Kwa hiyo karibuni sana katika kipindi chetu cha neno la Mungu, tujifunze maneno ya Mungu. Mkaribishe ndugu yako, rafiki yako. Tunamshukuru Mungu, tulikuwa tumesafiri kwenda Washington DC, Maryland and Virginia, na tunamshukuru Mungu tumerudi salama. Mungu awabariki sana kwa wale waliotuombea. Mungu awabariki sana watu wa Virginia mliotutunza na kutulisha na kutukaribisha katika nyumba zenu. Mungu awabariki sana. We appreciate. We don't take it lightly. Kila mara tunapoingia kwa mtu anatupa maji, anatupa chakula, mimi na Pastor Donis hatuchukulii juu juu. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wa Baltimore. God bless you. Watu wa Baltimore, Mungu awabariki sana. Dada yangu, Mungu akubariki sana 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 sana. Natuma, God bless you. Watu wa Maryland, Mungu awabariki sana sana kwa kutujali, kwa kutupikia, kwa kututunza. Amen. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha maneno ya Mungu. Twende kujifunza maneno ya Mungu. Hallelujah, kwenye ibada yetu. Hallelujah, hallelujah. Kama tulivyoongea kwamba kuna uongezeko wa COVID-19, kwa hiyo tumestopisha kwa Jumapili kadhaa kuto kwenda kanisani. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Karibuni sana kwenye ibada yetu. Karibuni sana, come on in. Invite everybody. Karibishe kila mmoja wetu. Amen. Glory to God, glory to the Most High God. If you can share, we'll appreciate. Tutashukuru kama mtaweza kushare. Tutaweza kushare kwenye magroup mbalimbali. Tutashukuru sana. Amen. Naamini mnajua kwamba tunawapenda. Glory to God. Hakuna, hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Hakuna, hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Ukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake utapewa. Ukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake utapewa. Hakuna, hakuna lisilowezekana kwa Jehova. Hakuna wewe, hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Ukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake utapewa.
Ukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake oh, hakuna lisilowezekana kwa Bwana, hakuna
Sawa sawa na mapenzi yake utapewa. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana.
lilowezekana kwa Bwana. Hey, ukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake utapewa.
Sawa sawa na mapenzi yake utapewa.
Ukifunga na kuomba sawa sawa na mapenzi yake, wewe ukiomba na mume sawa sawa na mapenzi yake, nasema ukiomba watoto sawa sawa na mapenzi yake,
Sawa sawa na mapenzi yake utapewa. Sawa sawa na mapenzi yake utapewa. Sawa sawa na mapenzi yake utapewa.
hakuna lisilowezekana kwa Bwana, hakuna lisilowezekana kwa Bwana.
Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana.
Tukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake tutapewa.
Sawa sawa na mapenzi yake utapewa.
Tukiomba lolote na mapenzi yake oh, tukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake tutapewa.
Sawa sawa na mapenzi yake utapewa. Sawa sawa na mapenzi yake tutapewa.
Tukiomba kwa machozi, oh, tukiomba na moyo safi sawa sawa na mapenzi yake tukikesha na kuomba sawa sawa na mapenzi yake, hey, tukiomba kwa bidii, haleluya, hey, tukimuamini Mungu sawa sawa na mapenzi yake tutapewa.
Sawa sawa na mapenzi yake tutapewa. Sawa na mapenzi yake utapewa. Sawa sawa na mapenzi yake tutapewa. Sawa sawa na mapenzi yake tutapewa. Sawa sawa na mapenzi yake tutapewa.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanajua ya kwamba ndani ya Mungu kuna siri mbalimbali?
Hallelujah.
Wangapi wanajua ya kwamba ndani ya Mungu zimefichwa hazina?
Glory to Jesus.
Na ukisikia kitu kinaitwa hazina, huwezi kukipata bila kukitafuta. Ukisikia kitu kinaitwa hazina, huwezi kukipata kwa huyo mtu mpaka umemsogelea. Na sio tu kumsogelea, kumpenda na kumweka karibu na kuendelea kumfuatafuata.
Glory to Jesus. Jesus.
Hazina huwa inajificha.
Hallelujah.
Ukisikia Bwana anasema ya kwamba nimeweka hazina ndani yako, inabidi utulie kidogo kwanza.
Jesus.
Ujiambia kwamba kama anasema ameweka hazina ndani yangu na yeye ndo ameniumba, ina maana kuna vitu zaidi ya hivi ninavyoviona.
Come on.
Haleluya. Ndio Biblia inasema ya kwamba shetani huwapinga Wakristo.
Ndio.
Paulo akasema ya kwamba nalipaswa kujua, lakini shetani alinipinga.
Jesus.
Shetani anatupinga katika vitu vingi ili tusiweze kujua the potentials ambazo Mungu ameweka ndani yetu.
Ndio. Ndio.
Lakini once ukijua potential, na shetani anakupinga kwa vitu mbalimbali, anakupinga kwa mazingira uliopo, anakupinga kupitia mazingira, anakupinga kupitia maeneo, anakupinga kupitia watu wanaokuzunguka, anakupinga kupitia vitu mbalimbali. Lakini sana huwa hatumii tu vitu, anatumia sana wanadamu.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anatumia mapepo, lakini mapepo they have to manifest through a human being.
My God.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Kwa hiyo nasema ya kwamba inawezekana ndani yako kuna hazina ambayo Bwana ameiweka lakini hujui. Ili uweze kujua nini maana ya hazina, lazima ujue ya kwamba hazina ni kitu kinachojificha, ni kitu cha thamani kilichojificha. Unajua, ukiletewa zawadi ya thamani, kama ni almasi, kama ni gold, lakini ikafunikwa na gunia, alafu gunia likapakwa mavi ya ng'ombe,
Come on. Jesus.
gunia likapakwa mavi ya ng'ombe, alafu ukaletewa, unaweza ukasema oh, kwa hiyo sasa mimi ndio wameamua sasa wanipatie gunia. Usijue ndani kuna nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hazina huwa zinafichwa,
Jesus.
hazina huwa zinasitirika. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini anasema niite nami nitakuitikia? Baada ya kukuitikia lazima nikuonyeshe mambo mazito, lazima nikuonyeshe mambo yaliyojificha. Hauwezi kujua mambo yaliyojificha kama hauombi.
Ndio.
Hauwezi kujua mambo yaliyojificha kama haumtafuti Mungu.
Jesus.
Hauwezi kujua mambo yaliyojificha ukiwa unatembea na everybody.
Come on.
Hallelujah. Biblia inasema jitengeni nao, tokeni katikati yao.
Hallelujah. My God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki yako. Lakini napenda kukutia moyo siku ya leo na kukukumbusha kwamba ndani ya Mungu kuna siri mbalimbali. Ndani ya Mungu kuna siri ya mafanikio yako.
Come on.
Ndani ya Mungu kuna siri za watoto wako.
Come on.
Ndani ya Mungu kuna siri za waume zetu. Ndani ya Mungu kuna siri za wake zetu.
Jesus.
Ndani ya Mungu kuna siri ya kazi zetu. Haleluya.
Hallelujah.
Nimekuja kujifunza kwamba kila kitu ni kitu cha kiroho. Everything is spiritual.
Jesus.
Usidharau vitu vinavyoonekana vidogo vidogo, kwa sababu vitu vikubwa huwa vinazaliwa na vitu vidogo vidogo.
Come on.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mhubiri wetu wa leo ni Pastor Donis, actually anakuja, lakini napenda niwakumbushe kwamba Mungu ana siri mbalimbali.
Hallelujah. Jesus.
Niliota ndoto, tulikuwa watumishi wa Mungu kwenye jengo fulani, alafu mtumishi mmoja wa Mungu mkubwa akawa anapeana, anatoa majoho kwa watumishi wote ambao tulikuwa pale. Lakini yale majoho yalikuwa majoho ambayo nilikuwa najua kama this is aina fulani ya mantle, aina fulani ya anointing. Kwa hiyo akawa amewapa watu hizo majoho mbalimbali, mantles mbalimbali, amezigawa, amezigawa, amezigawa. And then mimi nilikuwa nimekaa sehemu nikasema, sasa mbona hizi mantle almost zinakaribia kuisha? Najiuliza mimi mwenyewe, mbona haya majoho yanakaribia kuisha na mimi niko hapa? Lakini baadaye nikasema, you know what, ngoja niendelee tu kuomba. Tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba. Baadaye akagawa yale mavazi mpaka yakaisha. Sasa kulikuwa ye mwenyewe alikuwa amevaa manto, amevaa nguo kama ya gunia hivi. Alikuwa anawaweka watu wengine, anawapa manto, anawekea mikono, lakini ye mwenyewe alikuwa amevaa kama gunia. Sasa tulipokuwa tumekaa pale, Jesus, tulipokuwa tumekaa pale everybody amepata, alafu mimi nikawa naendelea kuomba lakini sijapata. Then alipomaliza akaja kwangu akaniambia, kwako hii la kwako wewe ni hili, alafu akalivua.
Come on.
Lakini nilikuwa namuona amevaa gunia. Kwa hiyo ndani ya moyo wangu nikasema, mimi ndo ananipa gunia. Mbona mimi ananipa gunia? Lakini yule mtumishi wa Mungu alisikia mawazo yangu.
Come on.
I didn't say with my words, sikusema mdomoni. Yule mtumishi wa Mungu akaniambia, wewe niliambiwa nikupe hili gunia.
My God.
Oh, Jesus. Na ile gunia nilipolivaa lilikuwa ni zito, haikuwa kitu chepesi. Akaniambia kwenye ndoto, huyo mtu akaniambia na maneno mengine. That was my message. Lakini nataka kusema ni kwamba nilipewa gunia, nilikompare na wanavyopewa wenzangu. Nikasema kwa nini wenzangu wamepewa aina ya nguo nyingine afu mimi nimepewa gunia? Yule mtu akaniambia, that's the old anointing. Old, old anointing. Don't worry about that.
My God. Jesus.
Akaniambia na vitu vingine. Lakini nakusema ni kwamba sikujua kama kuna thamani ndani ya gunia.
Jesus.
Sikujua kama lile gunia kulikuwa na thamani. Thank you Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Na lile gunia lina kazi maalum. Mungu ana siri nyingi za kutupatia.
Come on.
Kuna vitu vinatusumbua, lakini Mungu anajua majawabu.
Ndio.
Kuna vitu vinafanya vichwa vyetu vinauma, lakini Mungu ana majawabu.
Ndio.
Kuna vitu Mungu anaviruhusu maishani mwetu, lakini Mungu ana jawabu.
Ndio.
Kwa sababu njia zake sio njia zetu.
Ndio.
Ana jinsi anatupurify, ana jinsi anatutakasa.
Ndio.
Biblia inasema naijua njia utakayoiendea.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuweki duniani, akuumbi akuweka duniani, alafu ukawa unaenda akasema oops. Anajua njia utakayoiendea.
Jesus.
Amen.
Amen.
Karibuni sana kwenye kipindi chetu. Kwa hiyo nikajifunza kwamba ndani ya Mungu kuna siri. Siri nzito. Karibu sana Pastor Donis. I'm just share with them just a little word.
Just continue.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wanajua ya kwamba maisha yana siri?
Siri za maisha. Maisha tunayoishi kila siku yana siri. Si jambo rahisi kupata tafsiri ya maisha, japo wengi hufikiri kwamba wanajua sana maisha, hasa kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa una umri mkubwa, kwa hiyo unaona kama umeona maisha kuliko wengine. Wakati mwingine unaweza kuwa una mali nyingi ambazo wengine hawana, kwa hiyo wewe unaona kwamba sasa nimepata maisha. Na wakati mwingine nikiongelea kuhusu Afrika, hata hapa lakini Afrika utakuta watu wanaondoka kijijini, Pastor Donis anahamia mjini kwenda kutafuta nini?
Maisha.
Maisha.
Ndio.
Anasema anakwenda kutafuta nini?
Maisha.
Maisha. Lakini maisha yako wapi?
My God.
Siri ya maisha iko kwa nani?
Jesus.
Nani nimfuate anipe siri ya maisha? Nani nimfuate aniambie nihamie wapi? Kwa sababu hapo atanibariki. Kwa hiyo siri ya maisha anayo Mungu.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaweza kuwa tunahangaika na mapito ambayo watoto wetu wanapita.
Ndio.
Lakini Mungu ana siri kitu gani kinafanyika.
Ndio.
Ana siri jinsi gani uombe. Je, swali langu, maisha utafutwa? Utafutwaje? Maisha yanatafutaje? Manake kuwahi kuanza safari sio kuwahi kufika.
Ndio.
Biblia inasema ya kwanza, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Kwa nini? Aliye wa kwanza ana tendency ya kuchoka njiani.
Jesus.
Aliye wa kwanza anaweza akatembea na Mungu alafu somewhere akachoka.
Mungu tusaidie.
Alafu anapochoka mwingine anaingia.
Mungu tusaidie.
Anasukuma, anasukuma mpaka mwisho. Yule mwingine aliyeingia katikati anasukuma mpaka mwisho na anaingia mbinguni. Huyu aliyeanza kwa nguvu anaweza akajikuta akifika mwisho amechoka na Mungu amemwacha.
My God. Mungu tusaidie.
Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine tunakuja tunalalamika, mimi nilikuwa wa kwanza, mbona mimi sikuonwa, mbona mimi sikufanya.
Hallelujah.
Biblia inaongea kuhusu mwana mpotevu. Alipochukua mali akaenda kuzitawanya kule na wanawake, aliporudi yule aliyekutwa mle ndani akasema, lakini baba anampendelea huyu. Alifanya uovu mwingi sana, lakini baba anampendelea.
My God.
Baba akamwambia, lakini mbona hivi vitu vyote vilikuwa vya kwako? Hivi vyote wakati wote vilikuwa vya kwako. Sasa tujiulize, maisha ni nini?
Jesus.
Maisha ni nini? Twende kwenye Kumbukumbu la Torati mstari wa 4, chapter 4 verse 9. Sura ya 4 mstari wa 9. Tuone Mungu anasema nini kuhusu maisha. Mungu mwenyewe aliyekuumba anajua watoto wako. Jesus anamjua mume wako.
Jesus.
Unaweza ukakaa na mume wako mkapanga plans, lakini msijue kama hata hiyo safari mnayoenda kumbe hamtafika.
My God.
Lakini yeye Mungu anajua maisha. Yeye anajua mwanzo wako, mwisho wako, anajua kutungwa kwako kwa mimba. Kumbukumbu la Torati 4:9. Anaanza kwa kusema, lakini jihadharini, jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii. Sio kama mnanisikia.
Jesus.
Tutaanza tena. Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako.
Ndio.
Kuna vitu Mungu amekutendea uliona kwa macho yako.
Jesus.
Shetani anapenda uyasahau.
My God.
Shetani anapenda usahau nguvu ulioipokeaga ulipokuwa umeokoka.
Jesus.
Nguvu ambayo ilibadilisha maisha yako. Ndugu zako walijua kama ulikuwa umebadilishwa. Marafiki walijua ulikuwa umebadilishwa.
Come on.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Wakikuangalia walikuwa wanasema kuna something different about you. Shetani anapenda uisahau ile, alafu ufanye wokovu ni wa mazoea.
Ndio.
Roho Mtakatifu aliniambia the other day, this week iliyopita, alisema na mimi kwamba endelea kunena kwa lugha. Wako watu wengi wanaoona aibu kunena kwa lugha.
Mungu tusaidie.
Kwa hiyo anachagua wapi anene, wapi asinene. Yaani imekuwa kama tunaogopa kunena kwa lugha kwa sababu watu wakitusikia watatuona tuko tofauti. Shetani anajua ndani ya kunena kwa lugha kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho.
Kuna operation inayofanyika ambayo haiwezi kufanyika ukiwa unaomba kwa kawaida.
Jesus.
Kwa hiyo amefanya tuwe na kisomo kiasi ambacho tuogope kunena kwa lugha. Alafu wakati mwingine unaponena kwa lugha anakuambia kwamba unanena nini? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wengine tunashindwa kunena kwa lugha kwa sababu mume wako ambaye aneni kwa lugha yuko pembeni yako.
My God.
Si mnazijua hizo wamama?
My God.
Unanena kwa lugha chumbani, mumeo akiwa pembeni yako uneni. Lakini them tongues hizo nena kwa lugha ndio zinamuokoa mumeo.
Hey, Jesus.
Inawezekana yeye hajui.
My God.
Jamani, asiwadanganyeni mtu. You need to speak with heavenly language.
My God.
Hivi basi ngoja niache kwa sababu Pastor Donis ndio mhubiri wa leo. Kwa hiyo Biblia inasema lakini jihadharini nafsi yako ukailinde roho yako kwa bidii. Usije ukasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako. Kuna vitu nimeviona kwa macho yangu Mungu akivifanya, huwezi kuniondoa.
My God.
Kuna vitu nimeviona Mungu akisema na akifanya. Kwa hiyo hata nikiambiwa kwamba mtu mwingine akisema I don't believe, nasema that's okay. Ni wewe. Unatakiwa usiondolewe vitu ambavyo Mungu amekufanyia.
Come on.
Biblia inasema Mungu aliwaambia wana wa Israeli baada ya kuwapitisha kwenye bahari ya Shamu, miujiza mbalimbali, akasema muwaambie watoto wa watoto wenu,
Jesus.
muishike sheria yangu, muiweke shingoni, muweke kwenye kuta za nyumba zenu. Na sio tu hivyo, muwaambie watoto wenu mara kwa mara vitu ambavyo mimi nimewatendea.
My God.
Anasema mambo usiyasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako.
Ndio. Yes. Yes, wa.
Yakafanya nini?
Yakaondoka.
Mambo yanaondokaga moyoni. Mungu ametupa kusahau,
Mm.
kwa hiyo yanaondokaga moyoni. Wote tunajua nafsi, uilinde nafsi yako. Nafsi huwa inatunza nini? Ukiangalia movie chafu inapeleka kwenye nafsi.
Mm.
Ukiangalia pornography inapeleka kwenye nafsi. Nafsi ni sehemu inatunza vitu, inatunza kumbukumbu. Nafsi ina connection na hizi sensi nne. Kukiwa kuna kinyesi somewhere, mtu hahitaji kuniambia kama kuna kinyesi.
Mm.
Nafsi yangu tayari imejua harufu ya kinyesi. Kukiwa na simba anapita nje na nguruma, kitu gani kinatunza kumbukumbu ya sauti ya simba? Ni nafsi.
Come on.
Nafsi imebeba vitu vingi sana. Nafsi inakwambia kimbia inapofeel kuna hatari, inapofeel kuna nyoka somewhere kwenye majani, anakuambia itunze nafsi yako,
Jesus. Ndio. Come on. Jesus.
itunze nafsi yako, kwa sababu vitu vikiingia kwenye nafsi ni hatari.
My God.
Uchungu ukiingia kwenye nafsi ni hatari.
Ndio.
Watu wengi leo tumejeruhika, vikaingia kwenye nafsi. Hata akija mtu mwingine akakupa upendo wa kiasi gani, unasema huyu asije akaniumiza kama yule mwingine.
Jesus.
Nafsi imeshakamata. Anasema ilinde nafsi yako, anasema ukailinde roho yako kwa bidii. Hivi tunajua bidii, huwa tunawalinda waume zetu kwa bidii. Ndio maana huwa tunachukua simu zao mara kwa mara kuangalia alikuwa anaongea na nani.
Come on.
Yaani najaribu kukuambia unachokilinda kwa bidii.
My God.
Unafanya urafiki na mabosi wakubwa kazini, tena unafanya urafiki na yule ambaye unajua ndo anaajiri yule.
Jesus. Ndio. Ndio.
Unalinda mahusiano yako kwa bidii na watu fulani fulani kazini wenye power, wenye authority, ili ikifikia umepata shida unataka kufukuzwa kazi, unaweza kukimbilia kwa mtu.
Mungu. Jesus.
Tunawalinda waume zetu kwa bidii. Una make sure unaangalia simu yake.
Come on.
Watu wakimsogelea mume wako, hata kama wananena, unasema I wanna check them out.
Come on.
Nijue kama hii nena ni kweli au mume wangu ndo ananenewa.
Jesus.
Listen, tunalinda vitu kwa bidii. Kuna vitu unavipenda unavilinda kwa bidii. Mungu anakuambia linda nafsi yako kwa bidii. Unapokuwa katika process ya kulinda nafsi yako, lazima ulinde sikio lako.
Jesus.
Sikio lako liwe wide mbele za Mungu, ili uweze kujua Mungu amekuitia nini, ili uweze kujua Mungu anasema nini kuhusu watoto wako.
Jesus.
Lakini sikio pia ni moja ya vitu ambavyo vinapeleka vitu kwenye nafsi. Bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Mmeona hapo watu wa Mungu? Anasema jihadhari nafsi yako, ukalinde roho yako kwa bidii, ujilinde usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Mungu alitenda mambo mengi sana kwa watu wake, hakutaka wasahau. Bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako.
My God.
Alafu anasema Zaburi 9:11, maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa. Sio kwa msaada wa watu,
Hey.
sio kwa ajili ya mali ulizonazo, sio kwa sababu unawajua watu wa kwenye serikali unayoishi. Anasema kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa, ukijua kulinda kwa bidii nafsi yako.
My God. Jesus.
Luka 12:23 anasema kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi. Luka 21:34, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia kwa ghafla kama mtego unasavyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha kuna siri. Siri tunaipata wapi? Siri ya maisha, kwenda kutafuta maisha ni kutoka kijijini kwenda mjini, kwenda kutafuta maisha ni kutoka Afrika kwenda Europe, kutoka Afrika kwenda Marekani, kutoka. Nani anatutafutia maisha? Amen. Mungu awabariki sana. Karibu sana Pastor Donis. Hallelujah.
Glory to Jesus.
Mungu awabariki sana. Mnaweza mkashare. I will appreciate if you guys will be able to share. Hallelujah.
Nafurahi kuwaona tena watu hawa.
Yes, yes.
Tuliwamisi sana.
Sana. Jina lake Emmanueli, oh sana. Oh, jina lake Emmanueli, oh sana. Jina lake Emmanueli, oh sana. Jina lako Emmanueli, oh sana. Anatupenda Emmanueli, oh sana. Anatulinda Emmanueli, oh sana. Jina lake
Jina lake Emmanuel, Hosana.
Emmanueli, oh sana.
Jina lake Emmanuel, Hosana.
Jina lake Emmanueli, oh sana. Amen, amen. Karibuni sana watu wa Mungu. Tutakwenda kumkaribisha Pastor Donis aendelee na kipindi chetu cha leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi anao provide kila siku juu ya maisha yetu. Maisha yetu ni hazina. Tunapoendelea kumtafuta Mungu, ataendelea kufunua hazina iliyokuwa ndani yako na iliyokuwa ndani yangu. Amen. Amen. Hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo.
Ndio.
Tunamsifu Mungu sana kwa kututendea jambo kubwa la kuweza kukutana tena siku ya leo.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tunawapenda sana. Tunawapenda sana. Na leo ni siku njema Mungu ametupa kwa neema yake.
Mm.
Tunafurahi sana kwamba tumeweza kuja tena kuwaona, lakini kuleta neno ambalo Mungu ametupa. Mungu anakuwa anazungumza na sisi kila inapompendeza, na leo tuna ujumbe wa muhimu sana ambao utaweza kukusaidia. Ninaomba usiache kushare na kuwakaribisha marafiki zako, usiache kushare na kuwakaribisha marafiki zako. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kuhudhuria leo. Tuna neno zuri sana la kukutia moyo, namna ya kulinda nafasi pekee ambayo Mungu anakuwa amekupa, namna ya kulinda opportunity. Ni jambo ambalo ni la muhimu sana kwetu sisi sote.
Mm.
Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana tena umetujalia siku ya leo, Mungu mtakatifu, kuweza kusema na watu wako katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Mwokozi wa ulimwengu, kimbilio letu na uzima wetu, faraja yetu na ngome yetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakuhitaji leo useme nasi, mfalme wa utukufu wote, kwa jina la Yesu Kristo. Zungumza nasi leo mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo.
Sema nasi Mwokozi, sema nasi Mfalme.
Sema nasi mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni uzima wetu, wewe ni msaada wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, neno hili likapate nafasi mbele za watu wako, ndani ya mioyo yao, ndani ya akili zao, neno hili likapenye kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Mwokozi, ndiyo Bwana, muumba wetu, muumba wa maisha yetu, katika jina la Yesu.
Baba, tunakuhitaji Baba, sema na mioyo yetu, badilisha mioyo yetu mfalme, kwa jina la Yesu Kristo.
Tutembelee Bwana, tembelee Mwokozi, tutembelee kwa jina la Yesu, tutembelee Mfalme kwa jina la Yesu.
Sema nasi mfalme, katika jina la Yesu. Wewe ni jana na leo na hata milele. Ninajikabidhi mikononi mwako Mungu wetu wa amani, Mungu mwenye nguvu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba ukatumie ulimi wangu na mdomo wangu kusema yale ambayo unahitaji kusema na watu wako, kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya! Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kamata mind yangu, kamata ulimi wangu, kamata midomo yangu Baba, nikaseme yale ambayo unahitaji niseme na watu wako na kutukuza Bwana. Roho Mtakatifu, karibu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Wewe mkuu, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Amen. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Usiache kushare na kuwakaribisha marafiki zako, usiache kushare. Tunakwenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu la leo. Bwana ametupa nafasi ya kuweza kuyasikia maneno haya, maneno ya muhimu sana.
Hallelujah.
Katika maisha ya mwanadamu
Mm.
kuna nafasi maalum za pekee ambazo Mungu huwa anatupa.
Mm.
Na kila Bwana anapokupa nafasi pekee kuna makusudi yake.
Ndiyo.
Kila unapopata nafasi pekee ambayo Mungu anakuwa ameifungua kuna makusudi yake.
Mm. Ndiyo.
Tunaita kwa Kiingereza opportunity.
Mm.
Katika tafsiri ya Kiingereza tu ya kawaida, opportunity is an appropriate or favorable time or occasion.
Mm. Mm. Mm.
It is an appropriate or favorable
Mm.
time. Ni wakati una upendeleo ndani yake.
Jesus.
Ni wakati una upendeleo ndani yake. Ni jambo lina upendeleo ndani yake. Ni kitu kina upendeleo ndani yake.
Ndiyo.
Na Mungu anapotupa nafasi au anapotupa vitu ambavyo vina upendeleo ndani yake, siku zote kuna makusudi.
Ndiyo. Mm. Ni kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku zote kuna makusudi.
Amen.
Usiache kushare, usiache kushare. Ni muhimu sana uweze kushare. Na neno hili ni neno ambalo linakwenda kukusaidia namna ambavyo unaweza kujichunguza na kuwa mwangalifu katika kutembea kwako na katika kujua namna gani Mungu anahitaji kuzungumza na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Ni muhimu sana kujua ya kwamba katika nafasi hizi za pekee Mungu huwa anatafuta sana tuweze kuelewa.
Mm. Mm.
Na kwa kushindwa kuelewa, wengi tumeshindwa kujua namna ya kuzitumia nafasi hizi za upendeleo kwa makusudi yale Mungu ambayo ametupa, na wengine tumezipoteza.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa umepata nafasi nzuri, jambo zuri, lakini usielewe maana yake, usielewe Umuhimu wake ukapoteza.
Mm.
Wengi tumepoteza. Kila mtu kuna mahali unapoteza.
Kweli.
Unapata kazi fulani, unapata kitu fulani, unapata mtu fulani, unaenda nchi fulani, unapoteza. Kuna watu walipata opportunity.
Pole.
Kuna watu walipata opportunity kwenda nchi nzuri zenye mafanikio, lakini wakakaa huko miaka na miaka na wakabakia kuwa zero.
Mm. Mm. Mm.
Wakabakia kuwa zero.
Mm. Chochea tu
Okay.
uje kwangu, yani kiti chako.
Oh, okay. Wakabakia kuwa zero. Kwa nini? Kwa sababu hawakuweza kuelewa kwamba ulikuwa ni wakati maalum.
Mm.
Wakati mwingine naitwa ni wakati wa kujiliwa kwako, wakati Mungu anakuwa anakufungulia jambo, wakati Mungu anataka kukutembelea, wakati Mungu anataka kukubariki, wakati Mungu anataka kufanya jambo.
Mm. Mm.
Ni muhimu sana kuelewa opportunities.
Mm.
Kila inapotokea, kila jambo linapotokea, tunahitaji kuhakikisha kwamba tumeelewa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen. Amen.
Tutakwenda kusoma mistari michache ambayo ni ya muhimu sana. Ya kwanza tutaanza na kitabu cha Methali sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 9.
Amen.
Methali sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 9.
Mm.
Pastor Nnunu atakuwa ananisaidia kushare, lakini nahitaji tusome mistari hii. Proverbs chapter 4 verse 5 to 9.
Mm.
Hebu tufungue tuweze kusoma. Ninawashukuru sana kwa kuweza kuwepo pamoja nasi leo. Mungu awabariki. Proverbs chapter 4, we're going to read verse 5 all the way to verse number 9.
Ninasoma katika jina la Bwana.
Ndio.
Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usisahau, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda.
My God.
Bora hekima basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Mpaka mstari wa 9.
Umtukuze naye atakutukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia.
Aha. Aha.
Atakupa neema kuwa kilemba kichwani na kukirimia taji ya uzima.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya ni maneno ya muhimu sana ambayo yanaanza kufungua ufahamu au uelewa ambao ni wa muhimu sana katika kulinda nafasi ya opportunity ambazo Mungu anakupa.
Mm.
Mungu anatupa.
Jesus.
La kwanza tumesoma, anasema nini? Mstari wa 5, jipatie hekima, jipatie ufahamu.
Mm.
Mambo mawili. Get wisdom, get understanding.
Mm. Ndio.
Kila unapopata nafasi ya pekee ya upendeleo, Mungu anakufungulia.
Mm. Jesus.
Inaweza kuwa ya nafasi ya kumfahamu mtu wa muhimu sana.
Mm.
Inaweza kuwa nafasi ya kuwa katika nchi fulani ya muhimu sana.
Mm.
Inaweza kuwa nafasi ya kuwa kwenye kazi fulani. Inaweza kuwa nafasi ya kuomba. Inaweza kuwa ni kitu, ni jambo. Kitu cha kwanza muhimu sana kinachoweza kutusaidia kulinda vitu hivyo, nafasi hizo, ni kupata ufahamu wa hicho kitu.
Mm. Ni kweli.
Kwa kutokufahamu, kwa kutokuwa na ufahamu wa thamani ya hicho kitu, kwa kutokuwa na ufahamu mzuri wa thamani ya hapo ulipo, nchi uliopo, kazi ulionayo, nafasi uliowekwa, mume uliopewa, mke uliopewa, mali ulizopata, kwa kukosa ufahamu utashindwa kukitunza, utashindwa kuwa mwangalifu nacho, utashindwa kuwa mvumilivu kwa sababu unakosa ufahamu.
Mm. Mm. Ndio. Mm-hmm. Mm. Kweli. Jesus. Mm. Ndio. Jesus.
Get understanding.
Pata ufahamu. Ni muhimu tupate ufahamu wa nafasi hizi pekee ambazo Mungu anatupa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kweli.
Ni muhimu tupate ufahamu wa hizi nafasi ambazo Mungu anatupa.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la pili, ili kuweza kulinda nafasi ambazo Mungu anatupa ni kupata wisdom.
Mm. Mm.
Ukipata ufahamu wa jambo, unahitaji hekima itakayokujalia, itakayokuwezesha namna ya kutunza ile nafasi, namna ya kutunza kile kitu, namna ya kumtunza huyo mtu, namna ya kutunza hiyo kazi, namna ya kuishi kwenye hiyo nchi.
Kweli.
Ukipoteza ufahamu, hautaweza kuwa na wisdom ya kuweza kulinda hicho kitu au jambo hilo au mahali hapo.
Mm.
Kwa hiyo unapata kwanza ufahamu, unaelewa thamani ya kitu, unaelewa umuhimu wa jambo.
Mm. Ndio.
Baada ya kuelewa umuhimu wa jambo, baada ya kuelewa umuhimu wa kitu, baada ya kuelewa umuhimu wa mtu, unakuwa na hekima.
Mm. Kweli.
Unamwomba Mungu akupe hekima. Ipo hekima ya kwanza ya kibinadamu ambayo tunazaliwa nayo.
Ndio.
Ipo hekima ya pili ambayo unaipata kwa kufanya makosa, na hekima ya tatu unaipata kutoka kwa Mungu.
Mm.
Hekima tunayoipata kwa kufanya makosa ni nzuri sana,
Mm. My goodness.
na ndio maana ni muhimu sana uweze kujua kuto kujilaumu mara nyingi unapokuwa umekosea.
Kweli.
Wengi tumepata opportunities, wengi tumepata opportunities mbalimbali, tumepata nafasi mbalimbali, kufahamu watu muhimu, kuwa katika nchi muhimu, kupata kazi muhimu.
Mm.
Lakini mara nyingi, mara ya kwanza unapopata kitu, kama ufahamu wako haukuwa una maturity, kama ufahamu wako haukuwa na kupevuka,
Mm. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
siku zote tunapoteza,
Kweli kabisa.
siku zote tunashindwa kutunza vizuri.
Mm.
Ukipewa kitu chochote ambacho haukuingia gharama yoyote,
Hey.
ukipewa kitu chochote ambacho hukuingia gharama yoyote,
Mm. Ndio.
ukipata kazi ambayo hukuingia gharama yoyote, kwa sababu baba yako ni mtu mkubwa mahali fulani, kwa sababu rafiki amekuingiza mahali fulani, ukakosa ufahamu mzuri, ukakosa kupevuka, tunapoteza.
Mm. Mm. Mm.
Na wengi tuna ushuhuda, tumepoteza nafasi nzuri, tumepoteza watu wazuri, tumepoteza mambo mazuri, tumepoteza nafasi nzuri.
Kweli.
Kwa nini?
Kweli.
Kwa sababu hatukuwa na kupevuka katika ufahamu wetu wa hilo jambo au wa hiyo opportunity.
Kweli. Kweli. Mm.
Makosa tunapoyafanya, makosa yanaletaga pain.
Mm. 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 Mm.
Pain au uchungu au maumivu huwa ni mwalimu.
Ni kweli.
Maumivu ni mwalimu. Usiache kushare, usiache kushare.
Kweli kabisa baba.
Maumivu ni mwalimu.
Mm.
Maumivu yanatusaidia kuweza kujifunza.
Mm.
Maumivu yanatusaidia kuweza kuelewa zaidi.
Ni kweli.
Mtoto akiwa hawezi kuelewa kwa hiari, huwa anaelewa kwa maumivu ya fimbo.
Mm. Mm.
Mfanyakazi asipoweza kuelewa kwa hiari, huwa anaelewa kwa kupewa adhabu.
Ni kweli.
Mwingine anashushwa cheo, mwingine anafukuzwa kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pain au maumivu ni mwalimu anayetusaidia kuweza kupata ufahamu na kuweza kupevuka na kuelewa thamani ya kitu. Mungu atusaidie sana.
Ni kweli. Amen. Amen.
Ukipata hekima, hekima inakusaidia katika kufanya maamuzi kwa uangalifu, katika kukiheshimu kitu hiko, katika kujua namna ya kukitunza kitu hiko, katika kujua namna ya kupangilia mambo yako.
Kweli. Ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Ukiwa na hekima, kuna vitu vingi sana hatutapoteza. Kuna wengine tumepoteza vitu hata kama tulijua thamani yake, lakini tukakosa hekima.
Saidie. Mm.
Siku likasirika, tukazimisha ile nut, ile screw ya hekima, tukazimisha.
Nerve.
Ulipata Hasira ukapoteza kuelewa, kushikilia thamani ya hicho kitu, thamani ya hiyo kazi, ukafanya maamuzi yasiyokuwa na hekima.
Kweli kabisa. Mm. Mm.
Hekima ni muhimu sana, watu wa Mungu.
Kweli.
Hilo ni jambo la pili, linatusaidia kulinda nafasi ambazo Mungu anatupa, kulinda nafasi pekee ambazo Mungu anatupa.
Mm. Saidie. Ndio.
Jambo la kwanza ni kupata ufahamu wa hicho kitu. Watu wa Mungu, tunapotea kwa kukosa maarifa.
Mm. Maarifa.
Biblia ya Kiingereza inasema my people are destroyed for lack of knowledge.
Mm.
Knowledge ni elimu au ufahamu. Siku zote, siku zote tunaharibu mambo kwa sababu hatukuwa na elimu au ufahamu mzuri kuhusu jambo, kuhusu kitu, kuhusu mtu, kuhusu nafasi.
My goodness. Mm. Mm. Ndio. Mm. Ni kweli.
Hata watu wa Mungu leo Bwana alitupandisha akatupaka mafuta, wengine tukawekewa mikono, tukasaidiwa, tukapata nafasi nzuri, tukaendelea mbele, lakini tukakosa uelewa ambao unahitajika katika ufahamu wetu, tukafanya maamuzi ya ajabu.
Kweli. Kweli.
Wengine wamekuwa nafasi nzuri katika kumtumikia Mungu, wakakosa hekima, wakafanya maamuzi mabaya. Wengine wakalala na watu, wengine wakaiba, wengine wakatukana watu walipokasirika. Tukapoteza nafasi ambazo Mungu ametupa. Mungu atusaidie sana.
Ni kweli. Ndio.
Mungu alisaidie kanisa lake. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu Kristo.
Kweli kabisa. Kwa jina la Yesu.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, Bwana akupe hekima.
Haleluya. Ndio Bwana.
Nakuombea kwa jina la Yesu, Bwana akupe ufahamu.
Asante Mwokozi. Mm.
Bwana akusaidie, akuamshe usingizini.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
Kama umekosa ufahamu wa mahali ulipo, wa mume uliye naye, wa mke uliye naye, kama umekosa ufahamu wa kazi ulionayo, kama umekosa ufahamu wa mtoto ambao Mungu amekupa, haujapata ufahamu wa jambo ulilonalo, kazi ulionayo, mahali unapoishi, gari ulilopewa, Mungu atusaidie.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Jesus. Mungu wangu.
Ninakuombea leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kweli kabisa. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Ndio.
Bwana akupe ufahamu kwa jina la Yesu.
Tusaidie Bwana. Mm.
Bwana akuwezeshe kuwa na hekima, akupe hekima itakayokulinda.
Ndio Bwana. Mwokozi. Mm.
Hekima inatulinda,
Kweli.
hekima inatulinda, hekima inatusaidia kutokuwa wepesi wa kusema.
Mm.
Biblia inasema mwe wepesi wa kusikia, lakini si wepesi wa kusema.
Mm. Ndio.
Wapo watu wengi sana tumepata hasara ya mambo kwa sababu tulikuwa wepesi wa kusema.
Kwa kusema. Ni kweli.
Mahali pengine tunahitaji Mungu atusaidie tuweze kujifunza kuwa waangalifu kwenye kusema, tuwe wasikivu
Mm. Ni kweli. Mm.
kabla hujafungua mdomo kusema.
Ni kweli.
Mungu atusaidie sana.
Jesus.
Jambo la tatu la muhimu sana katika kulinda nafasi ambazo Mungu anatupa, nafasi za upendeleo, ni uvumilivu.
Mm. Ndio. Mm.
Watu wengine tumepoteza nafasi nzuri, tumepoteza watu wazuri, tumepoteza nafasi nzuri, biashara nzuri, tumepoteza vitu vizuri kwa sababu tulikosa uvumilivu.
My goodness.
Uvumilivu, uvumilivu jamani, ni tunda la muhimu sana.
Ni kweli, ni kweli.
Uvumilivu ni tunda la muhimu sana. Kuna wengine wameondoka kwenye ndoa zao kwa sababu walikosa uvumilivu. Kuna wengine wamewafanyia ubaya wake zao, waume zao kwa kukosa uvumilivu, wakapoteza.
Ndio. Mm.
Leo tuna watu ambao anamwangalia mke aliyemwacha ameolewa na mtu mwingine, yule mke ni bomba vibaya sana, anatunzwa vizuri sana, anahudumiwa vizuri sana, tena kumbe alikuwa na akili sana.
Mm. Kweli kabisa. Kweli.
Lakini wewe mume, mwanamume wa kwanza,
Mm. Mm.
ulipomchumbia haukupata nafasi ya kuona kwamba alikuwa ni very very smart.
My goodness. Smart.
Haukuona kwamba alikuwa mtu mwenye akili. Leo binti yule yule uliyemwona hana akili, ukamwacha kwa kukosa uvumilivu, ukamwacha kwa kukosa kumsoma, amekutana na mwingine aliyegundua uwezo wa akili yake, na sasa wana maisha mazuri.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ukiwaangalia unajiambia, unaanza kujilaumu.
Mm.
Uvumilivu, neno la Kiswahili linasema mvumilivu hula mbivu.
My goodness. Mm.
Hasira, kukosa ufahamu.
Kuna tunyima uvumilivu, hasira, kukosa ufahamu, kukosa wisdom, kuna tunyima uvumilivu.
Ni kweli. Ndio.
Na kukosa uvumilivu, tumepoteza mambo mazuri, tumepoteza nafasi nzuri, tumepoteza watu wazuri, tumepoteza vitu vizuri, tumeharibu miaka yetu.
Kweli. My goodness.
Mungu atusaidie sana. Mungu alisaidie sana kanisa lake.
Amen.
Haleluya. Hebu tusome tena mstari mwingine.
Hallelujah. Help us, Jesus.
Usiache kushare, usiache kushare. Tusome mstari mwingine wa muhimu sana. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Asante Yesu.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Tutakwenda kusoma kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 7. Methali sura ya 3 mstari wa 7.
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Aha.
Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Jesus. Rudia tena.
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepusha na uovu.
Aha. Come on.
Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Jambo la nne linalotusaidia kuweza kulinda nafasi ambazo Mungu ametupa ni kumcha Mungu.
Hallelujah.
Biblia ya Kiingereza inatumia neno to fear the Lord, kumwogopa Mungu. Kiswahili inasema kumcha Mungu, lakini nitumie neno kumwogopa Mungu.
Ndio.
Kumwogopa Mungu, kwanza kabisa katika saikolojia, hofu ni mlinzi. Hofu ni mlinzi.
My God.
Kuna hofu nzuri inayokufanya unafanya mambo kwa makini. Kuna hofu inayokusaidia unasema kwa uangalifu. Ukiwa unaongea na mtu mzima, kuna kiasi fulani cha hofu ina heshima ndani yake, unaongea kwa uangalifu.
It's true.
Ukiwa unaendesha gari, unaona kiasi kizuri cha hofu inakulinda na namna unavyoendesha gari.
Ndio.
Ukiwa una hofu nzuri ya ndoa yako, unakuwa mwangalifu namna unavyofanya maamuzi katika ndoa yako.
Kweli.
Ukiwa una hofu nzuri ya mume wako au mke wako, unakuwa mwangalifu namna unaongea naye. Siku unapoteza hofu,
Jesus.
ile siku unapoteza hofu
Mungu wangu.
ni chanzo cha kufanya maamuzi mabaya. Hata katika kumwogopa Mungu imetulinda tusifanye maamuzi mabaya.
Ni kweli kabisa.
Hata katika kumwogopa Mungu imetulinda tusiwaache watu ambao Mungu aliwaleta kwenye maisha yetu.
Kweli kabisa, Pastor Doni.
Hata katika kumwogopa Mungu imetulinda tusiondoke mahali ambapo Bwana alituweka.
Kweli kabisa.
Hata katika kumwogopa Mungu imetusaidia tumtafute, tutafute uso wake.
Jesus. Ndio.
Hata katika kumwogopa Mungu imetusaidia tuwe na hekima.
Kweli kabisa.
Usipoteze hofu ya Mungu.
Kweli.
Usipoteze hofu ya Mungu.
Hallelujah.
Hofu ni ulinzi. Kwa jina la Yesu ninakuombea sasa, tunakuombea sasa kwa jina la Yesu, kila hofu uliyoipoteza irudi katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Ndio. Hallelujah. Lord, Sherabo Shakaya. Yes.
Kila hofu uliyopoteza irudi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yekasiabosa. Korobo Shandoroborebo Yekesabore.
Hofu irudi ndani yako, uanze kumwogopa Mungu tena, uanze kuliogopa neno la Mungu, uanze kuogopa wakati wa Mungu, uanze kuogopa Bwana anapozungumza, uanze kuogopa.
Shorobore Bokorababosakaya ya. Yes, God. Oh, Rikarabosa. Ah, yes.
Tulipoteza kumwogopa Mungu, na mara nyingi tunapoteza hofu kwa sababu ya mazoea.
Oh, Rabashaya. Yes, God. Ni kweli kabisa.
Mazoea yamesababisha tukapoteza hofu.
Yes.
Mazoea yamesababisha tukapoteza hofu.
Kweli kabisa.
Mazoea ni mabaya, watu wa Mungu.
Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu atusaidie turudishe hofu ya Mungu kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu tusaidie. Tusaidie kutembea na wewe Bwana. Ndio Bwana. Ndio Mwokozi, ndio.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Hallelujah. Yes, God.
Glory to Jesus. Bwana apewe utukufu.
Ndio.
Nimesema Bwana apewe utukufu.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to Jesus.
Tutasoma mstari mwingine,
Hallelujah.
kitabu cha Genesis chapter 37,
Hallelujah. Yes, God.
kitabu cha Mwanzo sura ya 37.
Oh, yes, God.
Glory to God.
Ora mande rebosha.
Glory to God.
Koria rabasi.
Glory to Jesus.
Erebosha.
Glory to Jesus.
Yekoramande rebosha.
Yes, Lord.
Kurimande reborenaya kurabasi karabosha.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Yeri koriando roborebasi alabokoye.
Yes, God.
Yeri koriana masi alalosha.
Yes, Lord.
Ila lamandi diosha rabayansa.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Ye koria sobriandi.
Yes, Lord.
Yes, God.
Yes, God.
Oh, yes, God.
Thank you, Jesus.
Erabosha.
Thank you, Jesus.
Namsikia Bwana anasema unirudie mimi.
Ndio.
Unirudie tena upate kuishi.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu Bwana naongea naye anasema unirudie mimi tena.
Ndio.
Uniogope mimi kwa upya.
Yes, God.
Yes, Lord.
Oh, Rabba Mama Mandana Baya Basika.
Yabashe.
Yana Mama Mama Mandana Boya Basiki.
Yeralamasiririandi. Acha kugeza njia za marafiki zako.
Ndio.
Acha kugeza njia za majirani zako.
Ndio.
Unirudie mimi kwa hofu.
Ndio.
Unirudie mimi kwa haraka.
Ndio.
Shakaya.
Ndio.
Yekobashe. Kwa maana adui
Yes, God. Ndio.
ameweka mtego. Nami nakwambia mguu wako usiende upotevuni.
Ndio. Ndio Bwana.
Nirudie mimi na hofu yangu ikarudi moyoni mwako, asema Bwana wa majeshi.
Ndio Yesu. Ndio Mfalme. Haleluya.
Ora raboshaya iramando roboshe koriana masia yekorobore mande kurima yerebeshe korobore makarabasi karabokorosha yekoriando robore maye karabasoya yerabosaya yekororosha irarabosa.
Baba tunakupenda. Baba tutakase. Baba tusamehe. Tumelizoea neno lako. Tulikuwa tunatetemeka tukisikia neno lako. Tulikuwa tunatetemeka tukisikia neno lako, lakini siku hizi hatutetemeki tena. Tumelizoea neno lako. Unapozungumza tumekuzoea.
Yo Bwana, yo Bwana, oroborema shedebe ndio.
Hata wakati mwingine unapozungumza tunatembea tembea. Unapozungumza tunaongea na simu zetu.
Tusame Bwana, tusame, tusame Mwokozi, turehemu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unapozungumza tunafanya yasiyostahili. Unapozungumza tunakuwa tunavuruga vuruga, hatutulii. Tumekukosea, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe.
Orabashe kerebereberebokorababosakaya yekoriandorobokorabasikarabokораbayandorobokorama rikondoroboremanderema yerabosa.
Samehe kanisa lako, samehe kanisa lako, takasa kanisa lako, takasa kanisa lako kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Namsikia Bwana anasema kuna mtu ulikuwa unaniogopa sana, ukawa unaniomba kazi, nikakupa kazi.
Glory to Jesus. My God. My God. Jesus.
Sasa hivi unafata njia za wafanyakazi wenzako,
Hey, Jesus. Mungu tusaidie.
hata umeanza kuwa na mawazo ya kwenda kwa waganga ili kuweza kulinda position yako.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
Namsikia Bwana anasema sio mimi nilikupa kazi, sio mimi nilikuheshimisha, sio mimi Mungu nilikusaidia.
Jesus. My God, my God. My God, my God.
Inakuwaje leo unategemea miungu mingine?
Mungu tusaidie.
Usiabudu miungu mingine. Na hayo mawazo mabaya yanayokujia unapaswa uyakemee.
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Hauwezi kufanikiwa kwa kufata njia za wafanyakazi wenzako, kwa sababu huwezi kujua wafanyakazi walipataje hiyo kazi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe ulipata hiyo kazi kwa jina la Jehova. Bwana anasema anataka umrudie.
Jesus. Katika jina la Yesu.
Ule muda ulikuwa unampa unapokuwa unaomba, urudi kuomba kama ulivyokuwa unaomba, kwa maana hautaweza kuilinda hiyo kazi mwenyewe, yeye ndio atailinda hiyo kazi, asema Bwana wa majeshi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa kusema nasi. Ni neema yako kukusikia ukisema nasi.
Yes, Jesus.
Oh Jehova, asante kwa kusema nasi. Wako wahubiri wengi wanahubiri, lakini huzungumzi unanyamaza kimya. Leo tuna neema yako, unasema nasi Bwana.
Robos,
Tunakurudisha utukufu wote kwa kusema nasi.
robos, robos.
Tunakuabudu mfalme wa utukufu wote.
Rabakondo robore mande.
Tunakushukuru kwa kusema nasi.
Rababorina yanda rabos.
Nasi tunapokea neno lako Baba.
Orobore mande.
Nasi tunapokea neno lako Mfalme.
Ikoriando roboko toros.
Nasi tunapokea neno lako Bwana. Bwana, asante kwa kusema nasi leo.
Urimayando roboko ramaboshakaya.
Hallelujah.
Inamasia.
Glory to Jesus.
Urabashanda.
Glory to Jesus.
Asante Mwokozi.
Glory to Jesus.
Asante Mtakatifu.
Hallelujah.
Asante.
Genesis chapter 37.
Hallelujah.
Genesis chapter 37.
Hallelujah.
Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Bwana upewe utukufu wote. Tutaanzia mstari wa kwanza na kuendelea, tutasimama mahali fulani. Sikiliza neno la Bwana.
Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani.
Aha. Yakobo huyo.
Hivyo ndivyo vizazi vya Yakobo.
Aha.
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake.
Aha. Ndiyo. Ndiyo, Yusufu huyo. Tunajua sifa za Yusufu. Endelea.
Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya.
Sikiliza. Endelea.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake.
Ha.
Akamfanyizia kanzu ndefu.
Jesus.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Come on. Aha.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Yusufu mwana wa Yakobo. Tunaijua habari ya Yusufu na alikopita. Ninachotaka ukipate, kwa sababu tunajua habari ya Yusufu, pamoja na kuchukiwa na ndugu zake, pamoja na kuuzwa,
Ndiyo.
alivumilia kutembea na Mungu kwa sababu kuna ahadi Mungu alikuwa amempa kwa kusema naye, na mtoto yule alishika ile ahadi.
Jesus. Ndiyo. Ndiyo. Jesus.
Wengine tumepewa ahadi na Mungu, akakwambia atakupa mume, akakwambia atakupa mke, akakwambia atakupa kazi, lakini tukafika mahali tukakataliwa na ndugu zetu, tukasongwa na mabaya, tukauzwa, tukawa betrayed, tukafika mahali tukasahau ahadi ya Mungu aliyoweka kwenye maisha yetu.
My God. Powerful, Pastor Thomas. That's powerful. Ndiyo. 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 My God, my God. Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo, kama Mungu alikupa ahadi, unasikia kuchoka, ninakuombea uvumilivu kwa jina la Yesu Kristo.
Yo, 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 yo. Yo, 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 yo.
Kama kuna ahadi Mungu alikupa, ahadi ya kitu chochote, ahadi ya mtoto, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu utapata mtoto.
My God. Ndiyo. Jesus. Ndiyo. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Vumilia, tembea na Mungu, mtengeneza watoto.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, vumilia, tembea na Mungu, mtengeneza watoto.
Haleluya. Haleluya.
Kwa jina la Yesu, kama Mungu alikuahidi mume, vumilia, tembea na Mungu, mtengeneza waume.
Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo.
Vumilia, tembea na Mungu, anatengeneza mume.
Ndiyo Bwana.
Kwa jina la Yesu, kama Mungu alikuahidi mke, usimwache Yesu.
Ndiyo Mwokozi.
Usianze kutumia akili yako kutafuta watu kwa akili yako. Mvumilie Mungu. Mungu anakuepusha na mambo.
Jesus.
Mungu anakuepusha siku zote.
Kweli kabisa.
Mungu huachelewi wala hawahi.
Ndiyo.
Mungu huachelewi wala hawahi.
Ndiyo.
Usiangalie umri wako ukafanya maamuzi mabaya. Usiangalie umri wako ukafanya maamuzi kwa kuangalia umri wako. Macho mara nyingi yanadanganya.
Ni kweli.
Macho mara nyingi yanadanganya.
Ni kweli.
Pressure inayokuja kutoka huku na huku kukupiga kwenye akili yako, pressure ina lengo la kukufanya ufanye maamuzi ya haraka. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupe stability.
Kweli kabisa. Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, Mungu akupe stability.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, Mungu akupe stability.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Glory to Jesus.
Jesus.
Glory to Jesus.
Glory to Jesus.
Nimalize kwa sababu ya muda wetu na mambo mengi ya kuweza kukushirikisha leo.
Ndio.
Na usiache kushare, usiache kushare, na mambo mengi ya kukushirikisha leo. Tunazungumzia namna ya kulinda nafasi pekee ya upendeleo ambayo Mungu anakupa.
Ndio. Ndio.
Namna ya kulinda mke, mume pekee ambaye umepewa kwa upendeleo.
Ndio.
La kwanza tumesema lazima uwe na ufahamu.
Jesus.
You have to have understanding ya hilo jambo, ya hiyo nafasi, ya huyo mume, ya hiyo kazi.
Hata kuelewa zawadi ya maisha ambayo Mungu amekupa, thamani ya mwili wako Mungu amekupa, mwili mzuri Mungu amekupa, sio mwili wa kumpatia kila mtu aushikeshike auchafue chafue.
Mungu wangu.
Elewa thamani ya mwili wako kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus.
Ya kale yamepita. Kama uliwaachia watu wakachezea mwili wako, leo mwisho.
Jesus.
Kama uliwaachia watu wakachezea mwili wako, leo ni mwisho.
Jesus. Jesus.
Elewa mwili wako ni wa thamani sana.
Jesus. Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Yupo mwanamume, yupo mwanamke, atauthamini, atautunza, atauheshimu katika jina la Yesu.
Jesus. Hallelujah.
Vumilia, Bwana atakutendea kwa jina la Yesu.
Jesus. Hallelujah. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Vumilia, Bwana atakutendea kwa jina la Yesu Kristo.
Kweli. Kwa jina la Yesu Kristo uliye.
My God, my God. Tukasema jambo la pili, lazima upate hekima. Hekima inakusaidia katika kutunza kile ulichokielewa.
Ndio.
Usipokielewa, usipoielewa nafasi uliyopewa, usipomuelewa mwanamke uliyepewa, usipoelewa mwanamume uliyepewa, usipomuelewa mchungaji uliyepewa, usipomuelewa rafiki uliyepewa, usipomuelewa mzazi uliyepewa, usipoelewa bosi uliyepewa, utakosa hekima ya namna ya kutunza mahusiano naye.
Jesus. My God. Ni kweli. Ni kweli.
Jambo la pili, kulinda nafasi ambazo Mungu ametupa ni kupata hekima. In all you're getting, get wisdom, get understanding.
Jesus. Jesus.
Jambo la tatu tukasema lazima upate roho ya uvumilivu. Tukasema kwamba uvumilivu unakusaidia kuweza kusubiri kipindi cha mavuno.
Kweli. Jesus.
Mkulima anaelewa siri ya uvumilivu. Mbegu inapopandwa inahitaji uvumilivu.
Ndio.
Tukiweza kuvumilia, mbegu ikakua, ikaanza kutoa matunda, tutafurahia sana mazao na mavuno.
Ndio.
Lazima tuwe na uvumilivu katika maisha yetu. Tukasema tunahitaji kuwa na hofu. Kukosa hofu ni hatari. Mwanamke akikosa hofu anaweza akafanya maamuzi hatari sana. Mwanamume akikosa hofu anaweza akafanya maamuzi ya hatari sana. Wako wanaume wengi alipopoteza hofu ya mke wake
Jesus.
alikwenda kulala nje ya ndoa. Wako wanawake alipopoteza hofu ya mume wake alikwenda kulala nje ya ndoa. Wako watu walipopoteza hofu ya kazi zao walianza kuchelewa kazini. Wako watu walipopoteza hofu na Mungu walianza kugusa wasivyopasa kuvigusa.
Kweli.
Wako watu walipopoteza hofu ya neno, neno likisomwa hawajali tena.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Lakini pia nataka nikupeleke mahali pengine pa muhimu sana, uweze kuelewa umuhimu wa kulinda nafasi ambazo Mungu anatupa.
Amen. Amen.
Nataka tuangalie jambo moja hapa. Usiache kushare kwenye Facebook yako na usiache kuwakaribisha marafiki zako. Tusome. Hebu nikupatie vitu vichache ambavyo vinaweza kuwa sumu. Sumu ikakufanya ukapoteza vitu vya thamani, watu wa thamani. Kuna aina 8
Jesus.
za watu ambao lazima ujiepushe nao ili uweze kulinda nafasi Mungu amekupa.
Mungu wangu.
Kuna aina 8 za watu ambao lazima ujiepushe nao kuweza kulinda nafasi Mungu amekupa.
Rafiki Mungu amekupa, mchungaji Mungu amekupa, mume Mungu amekupa, mke Mungu amekupa.
Ndio Mungu wangu.
Wa kwanza, uwe mwangalifu sana na watu wanaouliza uliza kila kitu, wanaohoji kila kitu,
Wachunguzi.
wachunguzi. Watu hao ni hatari sana. Katika kuuliza uliza wanaweza wakakuchanganya. Shetani akamtokea Eva, akaanza kumuuliza maswali. Katika kumuuliza maswali na kumdadisi, akamchanganya, na akapitia hapo kumdanganya.
Kumvuruga.
Hey! Uwe mwangalifu na watu wanaosogea kwenye maisha yako, wanadadisi dadisi mambo yako, wanadadisi dadisi vitu vyako, wanadadisi dadisi ndoa yako, wanadadisi dadisi marafiki zako, wanadadisi dadisi mambo mbalimbali, uchumi wako. Uwe mwangalifu, uwe mwangalifu.
Watoto wako. Kweli kabisa.
Wengine wametumwa kuja kukuchanganya, wengine wametumwa kuja kukuuliza maswali ambayo watakuchanganya, utapoteza jambo ambalo Mungu amekupa.
Kweli kabisa.
Kwa jina la Yesu ninawakata kwenye maisha yako.
Jesus.
Kwa jina la Yesu ninawachomoa kwenye maisha yako.
Jesus. Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu ninawatoa kwenye maisha yako.
Ndiyo Bwana.
Mungu akulinde, Mungu akupe macho, Mungu akupe ujasiri kuwafukuzia mbali kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
My God, my God.
Jesus. Yesu mwana wa Mungu.
Sidhani kama muda utaniruhusu kuweza kwenda mpaka mwisho. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba usiache kushare, nakuomba sana usiache kushare. Ni muhimu sana uweze kushare
Hallelujah. Ndio.
katika jina la Yesu Kristo. Ni muhimu sana uweze kushare.
Ndio.
Ngoja nikuletee mtu wa pili. Jiepushe na mtu anayelalamika sana na amejaa visingizio.
Ni hatari sana.
Jiepushe na mtu anayelalamika sana na amejaa visingizio. Excuses. Ana complain, ana excuses. Kuna watu wengine anaweza akaja kwenye maisha yako akataka awe na wewe katika safari ya kwenda kule ambako unataka kwenda. Mungu amekufungulia nafasi nzuri, amekupa siri nzuri ya biashara, amekupa siri nzuri ya kazi ya Mungu katika jina la Yesu.
Kakupa asiri. Woo! Talk about that. Talk about that. Jesus.
Akaja mtu ukadhani kwamba huyu atakusaidia, mko naye safari moja, lakini kila mkipanga mambo amejaa visingizio, kila mkipanga mambo ana malalamiko.
Hey! Mko naye safarini. Ha ha. Hey!
Jiepushe na mtu, jihadhari na mtu amejaa malalamiko na visingizio, atakuchelewesha, atakuchelewesha.
Kweli kabisa.
Leo makanisani tuna watu kila siku wana visingizio, kila siku wana malalamiko.
Kweli. Acha kabisa.
Kwa jina la Yesu nataka ubadilike.
Jamani,
Kama umejaa malalamiko, umejaa visingizio, unadhani kwamba wewe hufai, unadhani kwamba wewe hujui, unadhani kwamba wewe ni mtu tofauti, Mungu akutembelee, akufungue ufahamu wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu akutembelee kabisa. Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jesus, kwa jina la Yesu.
Na Bwana akulinde wewe ambaye unatembea na mtu aliyejaa visingizio na malalamiko.
Ndio Baba, tusaidie, tusaidie Yesu. Ndio,
Wakati mwingine akiwa ni mume amejaa visingizio, amejaa malalamiko, ndoa itapata shida.
ni kweli. Mmoja akienda mbele, mwingine anamvuta nyuma.
My God, my God, my God. Kama mama, kama mama, ni hatari sana,
Kweli kabisa.
hakuna kitakachofanikiwa. Kuna wengine ni wavivu.
Ni hatari sana.
Uvivu anaufunika na visingizio.
Kweli kabisa.
Nasema tena, wengine ni wavivu. Uvivu anaufunika na visingizio.
Kweli kabisa.
Nisikilize, uvivu utakupeleka kubaya.
Whether you like it or not, upende usipende, uvivu utakupeleka kubaya.
Mungu
Wengine hawapendi kuomba.
Mungu
Kila tukipanga kuomba wana excuses.
jamani, jamani, jamani.
Kila tukipanga kuomba
Yesu tusaidie.
wana visingizio. Kuto kujua umuhimu wa kuomba. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ombeni msiingie majaribuni. Kuto kuomba kutakudondosha siku moja kwenye jaribu, utachanganyikiwa.
Hiyo ni kweli, watoto wa Mungu, ni kweli.
My God, my God, my God, my God.
Ile tabia ya kuomba tu ukiwa kwenye mapito, tabia ya kuomba ukiwa tu kwenye mapito, ukishapita Mungu akikuvusha unarudi maisha ya zamani.
My God, my God, my God. Come on, mama. Come on, mama. Jesus. Hey! Come on. Come on.
Kuna siku utadondoka kwenye jaribu, utakuwa ujui uanzie wapi kuomba.
Come on. My God, mama. Talk about that.
Endelea pale.
Jesus.
Ni hatari, ni hatari jamani.
Jesus. Tuna uvivu wa kuomba, lakini tunaweka na visingizio. Naomba niliseme hili. Mwingine ni mvivu wa kuchochea mapenzi kwenye ndoa yako.
Ni kweli.
Umejaa visingizio. Sasa kwa sababu sio semina ya ndoa, sitakaa muda mrefu sana nisije nikapoteza anointing. Katika jina la Yesu Kristo. Linda sana ndoa yako kwa jina la Yesu, unless umechoka.
Kweli.
Katika jina la Yesu Kristo, linda sana ndoa yako.
Kweli.
Ondoa malalamiko na visingizio kwa jina la Yesu Kristo. Let me move on. I'm gonna leave that alone. Kwa jina la Yesu Kristo. Ha! Mwingine ana visingizio kila mahali, kila wakati, kukiwa kuna umuhimu wa kuamka mapema asubuhi na kufanyia kazi mambo ya nyumbani mwake. Kuamka asubuhi kufanyia kazi mambo ya nyumbani mwake, ana visingizio. Jamani, mwingine ana visingizio kila inapofika kufanya hatua ya muhimu sana kwenye uchumi wake. Mwingine kufanya maamuzi ya kwenda shule, uanze masomo, uanze ile kozi, umejaa visingizio.
Ni hatari. Tusaidie Bwana
Mwingine unatakiwa uokoke, kila ikiletwa injili una visingizio.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Mimi bado, mimi na mambo mengi, mimi nafikiri bana na matatizo mengi, mimi bado. Visingizio, visingizio. Usijue ya kwamba shetani anakutafuta, mshtaki wako Ibilisi anakutafuta akufyeke.
Jesus.
Ni vizuri uache visingizio kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu atusaidie watu wa Mungu.
Jesus. Yes, yes, Pastor.
Let me move on.
Wow.
Hallelujah.
Good word, good word.
Katika jina la Yesu. Usiache kushare kwa damu ya Yesu.
Mungu wangu.
Kuletea mtu wa tatu. Jiepushe na mtu aliyejaa upinzani na mawazo hasi au amejaa negativity. Ni mtu anapinga vitu, mjuaji na amejaa negativity.
Lakini yeye hakuna alichokiaccomplish.
Yeye mama anasema hakuna alicho accomplish, lakini ndio mjuaji, anajua kila kitu.
Hatari sana.
Kila akiambiwa jambo
Hatari sana.
ana negative point.
Hatari.
Na mahali pengine akiona jambo zuri, badala ya kuanza na kusifu kwanza, anaanza yeye anaona negative kwanza. Umevaa vizuri, umependeza, yeye anaanza na negative. Mbona hiki kiko hivi? Mbona kile kiko hivi? Mbona hujapendeza hapa, hujafanya hivi? Umesafisha nyumba, umepika chakula, anaanza na negative. Umefanya jambo fulani, negative. Mtu aliyejaa negative atakuingizia hali ya kutokujiamini.
Jesus.
Kuna watu walishambuliwa na negativity
Kweli kabisa, ukiwa toka wadogo.
tangu wadogo,
Ukifika mkubwa hujiamini.
tangu wadogo, walipofika wakubwa hawajiamini kwenye mengi, hawajiamini.
Jamani.
Na hakuna kitu hatari negativity ikitoka kwa mtu ambaye ni wa karibu yako.
Acha kabisa Pastor Donis.
Negativity au maneno kinyume yakitoka kwa mtu mzazi, mume, mke, kaka, dada, mwalimu, mchungaji, bosi wako. Nakwambia negativity imeua wengi. Negativity imewafanya wengi wakajiona hawana thamani. Negativity imewafanya wengi wakajiona hawana akili. Kuna watu nimeona ana akili sana, lakini alizungukwa na watu wenye negativity mpaka akajiona hana akili.
Acha nakwambia. I'm telling you.
Alipotolewa katikati ya watu wa namna hiyo, alipoondolewa akawekwa kwa watu ambao wanajua kuongea positivity, akili yake ikaanza kufanya kazi.
Jesus.
Akili ikaanza kufanya kazi.
Kweli kabisa.
Negativity ikijaa sana inadumaza hata uwezo wako.
Kweli kabisa Pastor Donis.
Kuna watu wengine
Kweli kabisa.
mmeitwa na Mungu mfanye mambo makubwa, lakini waliokuzunguka wamejaa negativity.
Kweli. Yesu. Yani kweli kabisa.
Kwa jina la Yesu tunawang'oa.
Karaboshaya.
Kwa jina la Yesu nawang'oa wanaokuambia negative.
Toka kwa jina la Yesu. Toka katika maisha ya mtu huyo.
Kwa jina la Yesu nawang'oa wanaokuambia hutaolewa.
Ay, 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 ay.
Kwa jina la Yesu nawang'oa wanaosema hutapata kazi.
Ndio. Kweli kabisa.
Kwa jina la Yesu nawang'oa wanaosema hutaweza kujenga.
Kwa jina la Yesu.
Utajenga kwa jina la Yesu.
Ndio.
Utajenga nyumba kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Utasoma kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Utasomesha kwa jina la Yesu.
Jesus.
Utasomesha kwa jina la Yesu. Mungu anakutendea katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Yes, Jesus.
Listen.
Powerful word.
Listen, watu wa Mungu. I'm about done. Tumeenda, how long have we gone?
Jesus.
How long have we gone? I'm about done. Nataka nimalize hapa, nisiwakalishe muda mrefu. Tumeshakaa muda gani? Let me see. Saa 1 na dakika 11. Mmechoka? Hello, mmechoka? Twende mbele kidogo. Hallelujah.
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 Negativity ni hatari.
Kweli kabisa.
Positivity inakufanya unakuwa na boldness. Inakupa confidence. Negativity inakuondolea confidence. Unakuwa hujiamini. Ukizungukwa na watu wa positivity, unaweza ukafanya mambo makubwa sana.
It's true.
Mimi nilipata neema Mungu peke yake. Nikamaliza form 6, sikufanya vizuri, watu wa Mungu, nisikilize kwa makini. Nikaanza kuuza dagaa mjini Dar es Salaam, mawese na dagaa ninauza mtaani. Wengine mnanikumbuka, nilikuwa nauza dagaa na mawese. Haya dagaa, haya mawese. Nakwambia barabarani, kwenye nyumba za watu, nyumba kwa nyumba.
Mm.
Kwa sababu sikuwa nimepata nafasi ya mtu kuniambia nina akili sana.
Jesus.
Lakini Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo.
Hey, Yesu.
Korabandaya basi. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Siku moja Mungu kanifanyia muujiza, nikapata kazi DHL.
Jesus.
DHL. Nikaenda kwenye interview ya kwanza nikafaulu ya mazungumzo, nikaambiwa ya pili ni ya wanipime kama anajua kuendesha pikipiki.
Ndio.
Kwa neema ya Mungu, mzee Nkone baba yangu, nilikuwa ninaweza nikamuibia pikipiki katika hali ya kujifunza. Lakini siku moja akaamua tusio tunaiba, akaamua kutufundisha. Haleluya.
Hallelujah.
Nikatunza kale ka ujuzi kadogo, hakakuwa kakubwa sana. Nikakatunza tu. Ikafikia wakati wa kufanyiwa jaribio la kuendesha pikipiki. Nikapanda kwenye ile pikipiki, nimetoka nyumbani, nimefanya maombi ya kufunga, nimeshamwambia Mungu lazima uniwezeshe, Baba lazima uniwezeshe. Nikaiwasha pikipiki ikakubali, nikaweka gia ikakubali. Yule mtu aliyekuwa ananipima akasema, si unajua siwezi kwenda na wewe, kwa hiyo ukiweza kurudi maana yake unajua kuendesha, usiporudi maana yake hujui. Kwa nini?
Kwa sababu utakufa huko,
Jesus.
utagongwa huko. Kwa hiyo akasema, kwa hiyo hata kama ukinidanganya mimi unajua kuendesha, I will find out.
Mm. Mm.
Nikaondoka na nikaweza kurudi, nikapata kazi ile. Nikafanya kazi miezi 6 tu. Wakaniambia, bwana, tulisahau kukwambia, hii nafasi tuliyokupa ni nafasi tulikuwa mtu mwingine, na huyo mtu alikuwa mapumzikoni amerudi.
Mm.
Kwa hiyo hatuwezi kuendelea na wewe. Ilikuwa siku ya Jumamosi.
Mm.
Wakanilipa mshahara wa miezi 3 na kazi wakaniachisha.
Ndio. Mm.
Nikaenda nyumbani nikalia sana. Nikalia sana, nikamwambia Mungu maneno yote niliyoweza kumwambia.
Mm.
Kesho yake Jumapili nikaenda kanisani. Nikakutana na Mnigeria anaitwa David Siawe.
Mm.
Niliimba hapo akapenda roho aliyekuwa ndani yangu. Na ilitokea wakati huo nimeanza kumchumbia huyu msichana mzuri alikuwepo. Yule Mnigeria baada ya ibada akaja kuongea na mimi. Akaniambia, bwana, mimi ni bosi Citibank. Ninatafuta wafanyakazi waliookoka. Unawajua? Akasema, wewe kwanza, nianze na wewe. Nataka mtu aliyemaliza chuo kikuu. Nikamwambia, mimi ekaye chuo kikuu, ekaye bagamwe. Akasema, basi wewe nitafutie basi waliookoka. Nikasema basi nitakutafutia. Akanipa namba ya simu, nikaenda kuwatafuta. Jumatatu akanipigia simu, akasema hebu njoo ofisini, hebu rudi ofisini. Nikaja ofisini, akasema niletee vyeti vyako vyote. Nikaleta vyeti vyangu vyote, cha form 4 cha form 6
Mm. Ndio.
na kimoja ambacho nilikuwa nacho kilikuwa kinaongezea ongezea tu nguvu fulani vile, lakini nikasema Mungu wewe unajua. Kwa kifupi, yule Mnigeria tangu anaongea na mimi tangu Jumapili mpaka hiyo Jumatatu anaongea na mimi tena, aliona akili yangu,
Mm. Yesu. Mm.
aliona uwezo wa akili yangu,
Ndio. Ndio.
aliona uwezo wa akili yangu. Niliyokuwa nimewazunguka wote hawakuwa nauona huo uwezo, waliokuwa karibu yangu hawakuwa nauona huo uwezo, lakini yeye Mungu alimtuma kutoka Nigeria
Mm. Jesus.
akaona uwezo wa akili yangu.
Ndio.
Mimi mwenyewe sikujitambua, akanipa kazi,
Mm.
na yeye mwenyewe akaniuliza, najua kompyuta. Sijawahi kugusa kompyuta maisha yangu.
At that time.
At that time nilikuwa sijawahi kugusa kompyuta, sijawahi kugusa, sijui chochote.
Mm.
Yeye mwenyewe akasema nitakufundisha kompyuta.
Mm.
God's favor zinaitwa nyakati, nafasi za upendeleo.
Yes. Mm. Mm. Ndio.
Akanifundisha kompyuta, kidole kimoja nadokoa ile keyboard, natafuta herufi iko wapi, natafuta herufi iko wapi, kidogo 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 kidogo. Akanifundisha vizuri, nikafika mahali fulani, nikafika mahali nikafanikiwa sana, nikaijua system ya mambo yale ya muhimu alikuwa ananifundisha Citibank kwenye idara ile alikuwa ameanzia nayo. Halafu lengo lake alitaka niingize kwenye idara ya wanaita internal audit. Na karibia kumaliza, nikaingia kwenye ile idara, akanifundisha mambo mule, akanifundisha mambo mule, akili kawa inashika.
Yesu.
Nikafika mahali wakaajiriwa na watu wengine, nikafika mahali idara ina watu 4, watatu wote wana masters, mimi peke yangu ni form 6, tena niliyefeli.
Jesus. Yesu.
Unanisikia? Wewe unayejiona huna akili, wewe unayejiona huna uwezo, mume anakushambulia na matusi, mke anakushambulia na matusi, marafiki wanakushambulia na maneno mabaya mabaya, negativity nyingi. Jipe moyo, Utaweza, you can do it.
Ndio.
Utaweza kwa jina la Yesu.
Kweli kabisa. Kwa damu ya Yesu.
Utaweza kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kwa kufupisha, Bwana akanifanikisha, nikafanya kazi katika ile benki, nikapandishwa cheo. My God, my God, my God. Nikapandishwa na mshahara. Mungu wangu. Ndio maana siwezi kumwacha Mungu. Alikonitoa ni mbali sana, hamuelewi. Muuza dagaa, muuza mawese, yuko benki. Unanisikia? Citibank. Wengine mnaelewa Citibank ni nini bwana? Muuza mawese. Mungu wako sio wa mchezo.
Ndio.
Fukuzia mbali watu wanaoongea negativity. Fukuzia mbali watu wanaoongea wanapinga na kupinga wanakupinga. Kaa mbali nao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus.
Leo nina huyu msichana, nilipokutana naye hata yeye mwenyewe alikuwa hajielewi. Tukaanza kutiana moyo wote wawili, tukaombeana wote wawili, tukatiana moyo, tukaombeana, tukatiana moyo, tukaombeana, tukashikana, tukasaidiana.
Ni kweli. Kweli kabisa. Sana. Kweli kabisa. Kweli. Ndio.
Hatutukanani, hatukosoani, maana wote hatujui.
Kweli kabisa. Kweli.
Leo Mungu ametufikisha hapa.
Kweli.
Isingekuwa ni mkono wa Mungu, isingekuwa ni mkono wa Mungu.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Had it not been for the Lord, had it not been for the Lord.
Kweli kabisa.
Binti huyu alikuwa na karama ya unabii, asipate mtu wa kumnecha. Leo mambo anayoyasema utachanganyikiwa.
Jesus.
Akafika mahali anapanda anapanda katika karama yake ya unabii, akaja kuzungukwa na watu wasioelewa thamani yake, wakataka kumkoroga tena. Miaka miwili iliyopita wakamkoroga kabisa, akajua mahali pa kukimbilia, maana alikumbuka tangu mwanzo magotini ndiko palipokuwa panamsaidia.
Ndio Bwana.
Akifanyiwa jambo baya anakimbia magotini.
Kabisa.
Miaka miwili iliyopita watu walipofanya maamuzi kwa kufuata akili zao na kwa kudanganywa, mama huyu, tukarudi tena magotini kumtafuta Mungu.
Sana.
Na leo Bwana anaendelea kutusaidia, tunasonga mbele na Bwana, tunamuona Mungu akitenda mambo, tunamsikia Mungu akisema mambo.
Ndio Mwokozi. Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana kuwezeshe.
Ndio. Esh.
Kama ulichoshwa, kama ulichoka, kama ulisemwa vibaya, kama ulitukanwa, ulidharauliwa, ulifukuzwa kanisani, na wewe unajua Mungu anaishi ndani yako, jipe moyo.
Yes. Ndio.
Tembea na Mungu, tembea na Mungu.
Akadamoshkerebenamando.
Ndugu zako walikudharau, ndugu zako walikufanyia mabaya, umelogwa sana, walitaka kukuua.
Yes, God.
Simama na Mungu, simama na Mungu kwa jina la Yesu, simama na Mungu kwa jina la Yesu, simama na Mungu.
Karabosherebenebosh. Oh, rabababa yeke rabose yeremanama yeketelebosha.
Bwana kutende, Bwana kusaidie, Bwana kuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Yes, God.
Hallelujah.
Raboshai.
Hallelujah, Jesus.
Ooh, hallelujah.
Glory to your name.
Yeah, utukufu na wewe.
Yes, God.
Uweza una wewe.
Yes, Lord.
Yes, God.
Yes, Lord.
Oh, Rashede Mosai.
Yes, God.
Oh, Rabasi.
Ndio Mungu mwema, mfalme wa utukufu wote.
Kurabasai. Asante Mwokozi.
Asante Bwana.
Hey, Shotabaya.
Asante Mungu.
Asante Yesu.
Asante mfalme.
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Asante Baba.
Uf.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Mungu anatoaga watu mbali sana.
Asante Baba.
Na wakati mwingine ukiwa umebeba makusudi mazito ya Mungu, wanadamu wanakuwa hawakuelewi.
Hallelujah. Jesus.
Unapokuwa umebeba makusudi ya Mungu mazito, wanadamu wanakuwa hawakuelewi.
Hallelujah.
Kwa sababu wanadamu wanapenda ufanye vitu kama vya kwao,
Jesus.
vinavyofanana na vya kwao, na ikiwezekana viwe chini yao.
My God.
Vikianza kuwa vinaonekana ni vitu vya juu,
Jesus.
wanaanza kujitenga.
Jesus.
Unajua, mara nyingi tumezoea,
Jesus.
tunamwelewa Mungu kwa vile tunavyofundishwa na wachungaji wetu, au kwa vile ambavyo tumemexperience Mungu.
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo kama najua ya kwamba Mungu anapotutembelea anaingiaga mlango huu, siku asipoingilia mlango huo, nafikiri huyu sio Mungu.
Hallelujah. Jesus.
Kwa sababu mwanadamu una mipaka ya kumwelewa Mungu, na kila mtu anamuelewa Mungu kwa mapana ambayo Mungu amejifunua kwake.
Come on.
Kwa hiyo unapokuwa unaanza kuitwa na Mungu, unapokuwa Mungu anapoanza kujifunua kwako, wakati mwingine huwa tunafikiri tutakaowaambia wataelewa.
Jesus.
Kumbe wakati mwingine tunapokuwa tunawaambia watu kwamba nahisi Mungu ananiambia hiki au Mungu anafanya hiki, kumbe wale unaowaambia hawaelewi.
Jesus. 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 Jesus.
Na unapokuwa unaendelea ukitegemea pia na culture yetu sisi wa Afrika, ni watu wenye wivu mwingi, ni watu ambao tuna upinzani wa sirisiri.
Jesus. Jesus. Ndio. Jesus.
Mtu akusifu mpaka umekufa.
My God, my God, my God.
Rais wetu wa Tanzania alisema shida moja ya Watanzania, atakusifu siku ukifa.
My God, my God. Ndio.
Na tuna hiyo roho ambayo hatutiani moyo sisi wa Afrika, hatutiani wa West African wamejitahidi.
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo unapokuwa katika mazingira ya Kiafrika, unapokuja hata Ulaya, unapokuja Marekani, Uingereza, uko katika mazingira ya Kiafrika, Mungu anapoanza kukutengeneza na kufanya mabadiliko, wana tendency ya kukukimbia na kusema tuone atafanyaje.
Jesus. Ndio. Yes. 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 Yesu, Yesu tusaidie. Yesu tusaidie.
Sasa wewe naongea na wale ambao una feel kwamba kuna kitu ndani yako, kuna wito ndani yako, kuna kuitwa na Mungu, kuna kubadilishwa grade, unakwenda grade nyingine.
Jesus. Come on. Ndio. Ndio.
Ulikuwa standard 1, unapelekwa daraja la pili na la tatu na la nne.
Ndio.
Na wengine ambao mna feel in the spirit, unapelekwa university.
Hey. Kora mama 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 dada basu.
Hauwezi ukawa na mind ile ile. Mind yako lazima ibadilike, mambo yako lazima yabadilike, lazima ujue kuokoa muda Bwana.
Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Come on. My God. My Hallelujah.
Hallelujah. Lazima ujue thamani kama vile pastor alivyokuwa anaongea.
Jesus.
Ujue thamani ya pale Mungu alipokuweka. Ujue thamani ya wale Mungu aliowaleta kwako.
Jesus. Hey, come on.
Ujue thamani ya wale Mungu aliokuunganisha nao.
Ndio. My God, my God.
Watu wengi wameacha kumtafuta Mungu kwa sababu ya opinions za rafiki zao.
My God. Jesus. Jesus.
Watu wengi wameacha kumtafuta Mungu kwa sababu ya opinions za wazazi wao.
Ndio. Ndio.
Watu wengi wamepoteza kile ambacho Mungu aliweka ndani yao, kwa sababu Mungu akiweka kitu ndani yako, wakati mwingine wanaokuzunguka hawajui.
My God, my God, my God.
Kile ambacho kilikuwa ndani ya Joseph, ndugu zake walikuwa hawakijui, wala hawakujua ya kwamba Joseph ndio yeye ambaye atakwenda kuwaokoa wakienda utumwani.
Hey! My God. Hey! Jesus.
Kwa hiyo yale yote ambayo Mungu alikuwa anamtendea Joseph, pamoja na kumpa ndoto, na vile ambavyo baba yake alikuwa anampenda sana mtoto wake, akamtengenezea joo la peke yake.
Hallelujah. Come on, come on, come on, come on, come on. Hey! Hey!
Ndugu zake, Biblia inasema walimuonea wivu wakamchukia.
Jesus.
Kwa nini?
My God.
Kwa sababu ya kile kitu ambacho Joseph alikuwa nacho.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo leo nasikia kumtia moyo yule ambaye anasikia amechoka, ati anaona kama yale mambo yote ambayo Bwana alikuwa anayasema mpaka leo hajayafanya.
Jesus. Jesus.
Biblia inasema Mungu wetu hawai wala achelewe.
Ndio.
Alafu Mungu wetu sasa, Pastor Donis, sio kigeugeu.
Ndio.
That's a powerful word.
Very powerful.
Biblia inasema Mungu wetu sio kigeugeu.
Kabisa.
Leo anakupenda, kesho hakupendi, kesho kutwa anakuonea wivu, kesho kutwa akikupa hiki anataka kunyang'anya, akikusifu kidogo anataka
Come on. Come on. Jesus.
Mungu hayuko hivyo.
Hayuko vile. My God, my God.
Kwa hiyo jitoe lote.
Katika jina la Yesu.
Ukitaka kujipa Mungu, Wakongomani wanasema ukitaka wewe kujipa Mungu, jipe hayo yote.
Ndio mama. Ndio mama.
Usijibakizie hata kidogo.
Ndio mama.
Jipe hayo yote.
My God.
Mumpe.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ujitoe kwa Mungu.
Ndio.
Leo jitoe kwa upya. Leo kama unaniona mimi na Pastor Donis hapa, ni kwa sababu ya mkono wa Bwana.
Pingwa vibaya sana.
Pingwa vibaya sana, pingwa vibaya sana.
Tumepingwa na tunapingwa vibaya sana. Tunapingwa vibaya sana. Yaani kwa Jesus.
Lakini tunachotaka kukuambia kwamba the anointing of God upinge, ulale, unyanyuke, uloge, usimame, uvae nguo, uvue nguo, uchawike.
Kambia.
Kama mtu aliitwa na kama Mungu alimuitaga mtu,
Hey!
kikundi kitakaa kitasambaratika, ndoa za watu zitapasuka.
Come on mama. Come on mama.
Kama Mungu amemwita mtu, jamani, kama unajua Mungu amekuita, tembea ukijua aliyokuahidia atafanya.
Hey! Jesus. My God, my God. Hallelujah.
Wake na waume, pendaneni.
Hallelujah.
Tumefikia kipindi ambacho ndoa za wale wanaopendana sana aidha zinachukiwa, zinaonewa wivu.
Ndio. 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 Kabisa.
Kwa hiyo kuna watu wanakaa kutaka kuharibu ndoa yako, kutaka kuharibu amani ya familia yako, kutaka kuwanywesha watoto wako sumu.
My God. Jesus. Jesus. Jesus.
Kwa hiyo tunapoendelea na maisha na kumtafuta Mungu, be careful na chakula unachokula sehemu mbalimbali, kwa sababu naye Eva alidanganywa na chakula.
My God. Ndio. Yesu wangu. My God.
Chakula ni hatari sana.
My God.
Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana.
Kwa mkate tu, kwa kila neno katika kinywa cha Bwana. Hallelujah.
Njoo kukuambia kwamba hauishi tu juu na kula.
Jesus. Sio vile.
Sio chakula tu chenyewe ndio kinakupa nguvu kwa mwili wako.
I like that. I like that. Keep it that.
Eh?
Hey!
Ni maneno yanayotoka katika kinywa cha Bwana. Unaweza usile, Bwana akasema roho yake isitoke, hiyo roho haitatoka.
Hey! My God.
Biblia inasema kwamba Moses alipanda mlimani, alikuwa hali wala anywi kwa siku 40.
Ndio.
Na aliposhuka Waisraeli walikuwa hawezi kumwangalia usoni, kwa sababu alikuwa na mfano wa kiungu.
Jesus. My God. Ndio.
Napenda nikutie moyo katika dunia iliyochafuka, katika kanisa lililovurugika, kwa sababu unaweza kwenda kanisani, karibia robo ya kanisa hawamjui Mungu, karibia watu kadhaa ni walozi kanisani, wachawi kanisani.
Jesus. Hey! Kwisha kazi. Kabisa. Kabisa.
Tunapeleka chakula kanisani, lakini wengine ni wachawi.
Kabisa.
Kwa hiyo unaweza kulogwa humo humo ukiwa kanisani. Kitaka kusema ni kwamba chunga roho yako,
Ndio.
jua thamani yako, jua watu ambao Mungu aliwaleta kwa sababu maalum, usiwapoteze.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maanake ukiwapoteza kuja kuwapata tena ni miaka 10 iliyopita, kwa sababu Mungu anafanyaga vitu vizito vizito.
Hey! Kazi. My God.
Unajua kuna watu unaweza ukawapoteza usiwapate tena mpaka miaka 10 ikipita, kwa sababu Mungu ni Mungu wa season.
Jesus. Nakwambia.
Anafanya hili ni somo lingine, anafanya vitu kwa karne. Ndio maana kuna kitu kinaitwa karne.
Jesus. Ndio. God, my God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Jitie moyo mtu wa Mungu, kokote uliko.
Glory to Jesus.
Uko masikini wa kutupa, umaskini usiku hii, umaskini is a season, ni wakati tu.
Come on. Come on. Come on. Come on.
Unatakiwa kuniona mimi na Pastor Donis tulipokuwa tu tumeoana,
My God.
au mimi wakati nachumbiwa na Pastor Donis.
My Jesus.
Mungu anaweza kubadilisha maisha yako overnight.
Kabisa.
Hauhitaji kujigemla, hauhitaji kujiuza kwa wanaume, hauhitaji kuishi maisha ya uovu.
Hey! Hey! Hallelujah!
I'm telling you, ukitoa maisha yako kwa Yesu.
Glory, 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 glory.
This morning alimwambia mtoto, nilikuwa naomba na watoto wangu, Bwana akaniambia niwaambie watoto wangu kwamba Mungu yeye ni mwaminifu.
Ndio. Ndio.
Kwanza yeye ndo ametunga vocabulary ya uaminifu.
Hey! Ah, that was powerful.
Yeah.
That was powerful.
Yaani kusinge kuwepo neno uaminifu kama yeye Mungu asingetunga huo msamiati vocabulary.
Mwanzilishi wa hilo neno.
Yeye ndo mwanzishi wa hiyo neno. Kwa hiyo anajua uzito wa hilo neno.
My God. My God.
Kwa hiyo akikwambia mimi mwenyewe mimi ni Mungu mwaminifu, ndio kukwambia kwamba hakuna kitu utakifanya duniani ukanitendea mimi Mungu nikanyamaza.
Hey! Jesus. Come on. My God.
Wema uliotenda, maombi uliofanya, vitu ulivyowafanyia watu, vitu ulivyowapa watu, acha na hivi vitu vya watu kukugeuka, lakini vile vitu ulifanya kwa ajili ya Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Biblia inasema Mungu ni mwaminifu, Mungu sio mbatili.
Ni mwaminifu. Ndio.
Kwa hiyo jitie moyo,
Hallelujah.
jitie moyo, ilinde nafsi yako, linda roho yako, kwa maana kule ndiko zinakotoka chemchemi za uzima.
Hallelujah. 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 Katika jina la Yesu Kristo.
Come on, Pastor, continue.
Nataka tuombe.
Hallelujah.
Nataka tuombe na wale ambao neno limekubariki leo.
Ndio.
Lakini wakati tunajiandaa kuweza kuomba, nataka unifanyie kitu kimoja tu kizuri.
Hallelujah.
na Bwana akuwezeshe.
Thank you, Jesus.
Kwa wale ambao unapenda kumtolea Mungu sadaka, neno limekubariki, lakini pia sio neno, ni wakati wako wa kumtolea Mungu sadaka.
Mm.
Kuna watu wengine ufahamu wako kuhusu sadaka hauhitaji mahubiri tena, huhitaji kutishwa tena, mahubiri ya kutisha mpaka unatoa sadaka.
Mm. Mm. Ndio.
Wengine mmefika mahali sio pa namna hiyo. Ni wakati wa kumtolea Mungu sadaka. Tunakwenda kuomba kwa sababu ya mafundisho haya, kuomba ili Mungu apate kukusaidia ulinde nafasi ya upendeleo ya pekee ambayo Mungu amekupa.
Mm. Mm. Mm.
Watu Bwana amekupa.
Mm.
Yaani kinachoniogopesha ni hiki hapa. I gotta say this.
Jesus.
Mungu anakatabia kukuletea gold ameifunika kwenye gunia.
Mm. Mm. Ni kweli kabisa.
Nisikilize kwa makini, hatujamaliza.
Mm.
Mungu ana tabia kukuletea gold, dhahabu, akiwa ameifunika kwenye gunia.
Mm. Ni kweli.
Dhahabu hata siku moja huwa haielei juu juu. Dhahabu hata siku moja hauokoti, tunatembea tembea unaokota.
Mm.
Hata wanaochimba dhahabu ukienda machimboni utawahurumia.
Mm.
Mungu huwa anaficha dhahabu.
Ni kweli.
Unaweza ukaletewa mtu amefunikwa na gunia.
Kweli kabisa.
Lile gunia Mungu anaogopesha sana.
Mm.
Lina kipindi chake ambacho inabidi uwe mvumilivu, litaoza.
Mm.
Gunia likioza, gold inatoka.
Ndio.
Kuna watu Mungu amekuletea.
Mm.
Kuna mchungaji Mungu amekupa. Kuna nabii Mungu amekupa. Kuna rafiki Mungu amekupa.
Jesus.
Amefunikwa gunia.
Ni kweli.
Ni mwaka wa pili sasa labda.
Mm.
Lile gunia linaanza kuoza kidogo kidogo. Inawezekana umeanza kupata dalili dalili za kwamba kuna dhahabu hapa.
Mm.
Nachotaka kukutia moyo, kuna kipindi cha gunia kuoza.
Kweli.
Ni kipindi ambacho kina changamoto sana.
Ni kweli kabisa.
Lakini ukivumilia, kuna vitabia tabia vingine ambavyo mtu anaweza kawa navyo, vina lengo la kukufanya upoteze mwelekeo ili usiweze kuvumilia gunia likaoza.
Mm. Mm. Ni kweli.
Ndio maana mvumilivu kweli hula mbivu.
Jesus.
Yeye anayevumilia hata mwisho ndio anaishinda.
Ndio.
Tunataka tuombe Mungu akuwezeshe,
Mm.
akusaidie ujue namna ya kulinda nafasi uliopewa, mke au mume uliopewa, kazi uliopewa.
Kweli kabisa. Mm.
Ulinde nafasi ya kuishi nchi unayoishi.
Mm.
Ulinde mchungaji uliyepewa. Ulinde rafiki uliyepewa.
Kweli kabisa.
Ulinde kazi uliopewa.
Kweli kabisa.
Ulinde mali ulioachiwa.
Mm.
Ulinde upate ufahamu. Tunakwenda kuomba.
Jesus.
Lakini kabla hatujaomba, kwa wale ambao unapenda kumtolea Mungu sadaka katika jina la Yesu Kristo, napenda umtolee Mungu sadaka,
Mm. Hallelujah. Mm.
na ninapenda uweze kumtolea Mungu sadaka kwa kuangalia
Hallelujah.
kwenye comment hapo chini, utaona namna ya kumtolea Mungu sadaka wakati tunaendelea.
Mm. Amen. Hallelujah.
Mtolee Mungu sadaka yako leo, halafu tunakwenda kuomba ili Bwana apate kukutendea kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Hallelujah. Ndio Bwana, ndio Mwokozi.
Namba ya kumtolea Mungu sadaka yako ni hiyo hapo.
Mm.
Namba ya kumtolea Mungu sadaka yako ni hiyo hapo.
Mm.
Kwa wale ambao mko nje ya nchi, unaweza kumtolea Mungu sadaka kwa kutuma kupitia PayPal.
Mm.
Kwa kutumia PayPal. Tunakwenda kuomba Mungu.
Jesus.
Lazima Mungu akufanyie kitu kikubwa leo.
Ndio Bwana,
Lazima Mungu akufanyie kitu kikubwa leo.
ndio Mwokozi.
Lazima Mungu akufungue, akuondolee pazia
Ndio.
lililokufunika. Wengine umefunikwa kwa uchawi, Umefanyiwa uchawi kule kwenu
Mm.
ili usione ambao unapaswa kuyaona, usione thamani ya kazi ulionayo, usione thamani au ukose kuelewa kwamba huna muda tena wa kuchezea hiyo nchi unayoishi, huna muda tena wa kuchezea kwenye ndoa uliopo.
Mm. Mm.
Umefungwa ufahamu, unaendelea kucheza cheza.
Kweli.
Umefungwa ufahamu, unaendelea kupoteza muda. Na your days are numbered.
Jesus.
I'm telling you right now, some of you, your days are numbered.
Jesus.
Siku zako zimehesabika. Usipochukua hatua utapoteza cha thamani ulicho nacho.
Jesus. Ndio.
Usipochukua hatua utapoteza nafasi ulionayo.
Mm.
Usipochukua hatua utapoteza watu muhimu au mtu muhimu uliye naye.
Mm.
Kwa jina la Yesu Kristo, tunataka tukuombee chochote ambacho Mungu amekupa, nafasi yote ambayo Mungu amekupatia ya upendeleo, usipoteze katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Mm. Ndio. Kwa damu ya Yesu.
Weka mkono wako kwenye moyo wako.
Mm.
Weka mkono kwenye moyo.
Mm.
Hebu omba kwa kufuata maombi haya.
Mm.
Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Mimi mwenye dhambi, ninakupenda, ninakushukuru kwa kuwa unanipenda.
Mimi mwenye dhambi. Ninakupenda. Ninakushukuru kwa kuwa unanipenda.
Ulimtoa mwanawe Yesu akafa msalabani kwa ajili yangu.
Ulimtoa mwanao Yesu akafa msalabani kwa ajili yangu.
Leo ninasogea kwako, ninatubu dhambi zangu zote na makosa yangu yote.
Leo ninasogea kwako. Ninatubu dhambi zangu zote na makosa yangu yote.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Yesu, ninaomba unitakase.
Yesu, ninaomba unitakase.
Yesu, ninaomba unioshe.
Yesu, ninaomba unioshe.
Yesu, ninaomba uingie ndani ya moyo wangu,
Yesu, ninaomba uingie ndani ya moyo wangu.
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Tangu leo ninamkataa shetani, ninakataa mambo yake, ninataka kutembea na wewe.
Tangu leo ninamkataa shetani. Ninakataa mambo yake. Ninataka kutembea na wewe.
Yesu niokoe.
Yesu niokoe.
Yesu nitakase.
Yesu nitakase.
Yesu nisafishe.
Yesu nisafishe.
Yesu nitengeneze tena, nitengeneze tena upya kwa jina la Yesu.
Yesu nitengeneze tena. Tengeneze tena kwa upya. Kwa jina la Yesu.
Ninakupenda, ninakutukuza, ninakupa maisha yangu, unitawale.
Ninakupenda. Ninakutukuza. Ninakupa maisha yangu.
Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, amen.
Unitawale. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba na kuamini. Amen.
Hebu tukuombee kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Pastor Nnunu, hebu tunyoshe mikono yetu tuweze kuwaombea.
Asante. Asante Baba yetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, watakatifu wako hawa leo umewapa nafasi kulipokea neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, ndiyo Mfalme.
Katika jina la Yesu Kristo tunaweka mikononi mwako kila mmoja wao, mfalme wa utukufu wote.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo Bwana, fanya jambo jipya katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, simama nao ukawatembelee, ukawatetee Bwana, ukawalinde wasipoteze uliowapa, ukawalinde wasipoteze nafasi ulizowapa, ukawalinde wasipoteze vitu vya thamani walivyo navyo, watu wa thamani walivyo navyo, walionao, wachungaji wa thamani walionao, kwa jina la Yesu, marafiki wa thamani walionao, kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Mfalme, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, fungua ufahamu wetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Fungua ufahamu wao Bwana, fungua ufahamu wao, ukawawezeshe kujua na kutambua wana mali na kutambua wana gold, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunamwombea yule ambaye amekuwa anaishi maisha ya kushambuliwa kwamba hana akili,
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana Mwokozi,
ameshambuliwa kwamba hana uwezo, ameshambuliwa sana kwamba hana akili.
ndiyo Mwokozi wetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mwangalie yule mama amedharaulika mara nyingi na mume wake.
Ndiyo Bwana, fanya jambo jipya katika jina la Yesu.
Mwangalie yule dada aliachwa na mchumba, kwa jina la Yesu, kwa sababu alionekana hana akili.
Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu.
Hata akaanza kujiona kwamba hana akili, akaanza kujiona hana uwezo.
Mm. Mm. Mm.
Leo tunamsogeza mbele zako, mfalme wa utukufu wote.
Kwa jina la Yesu,
Wewe Mungu mtengeneza akili, wewe Mungu mchochea akili, wewe Mungu mchochea uwezo ndani ya watu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu muwezeshe, kwa jina la Yesu muwezeshe, kwa jina la Yesu wapiganie watu wako, kwa jina la Yesu wapiganie, ponya ndoa kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, Rabashetaya, kwa jina la Yesu, fanya jambo jipya.
Fanya jambo jipya Bwana.
Ndiyo Mwokozi, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Tunakushukuru sana, tunakupenda.
Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen.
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 Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awapiganie.
Ndiyo.
Mungu awashike na mkono wake. Mungu atangulie mbele yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mungu akufungue ufahamu wako kwa jina la Yesu.
Bwana ndiyo Bwana.
Utambue ulionayo, ujitambue uwezo wako, utambue nguvu ndani yako, utambue uwezo ulionao kwenye akili, utambue uwezo ulionao katika mikono yako kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Utambue watu Bwana amekupa kwa jina la Yesu Kristo. Ujue kuwatunza katika jina la Yesu. Ujue kuwahurumia kwa jina la Yesu Kristo. Na Bwana atembee na wewe huku akikuepusha na wanyang'anyi. Akuepushe na wanyang'anyi. Akuepushe na wanyang'anyi. Akuepushe na watu wa negativity. Akuepushe na watu wa negativity kwa jina la Yesu. Akulinde na wachawi kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus.
Akulinde na wachawi, hata wachawi wa maneno wanaozungumza maneno kukuchawi, kwa jina la Yesu Bwana akulinde.
Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Sante Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka zako ambazo wametoa watu wako.
Asante Mwokozi. Ndiyo Bwana.
Mungu mwema, ukazipokee, ukazitakase na kuzibariki. Ni kwa jina la Yesu Kristo bariki maisha yao. Kwa jina la Yesu bariki fedha zao. Kwa jina la Yesu bariki kazi zao. Pandisha cheo wanaopaswa kupandishwa cheo katika jina la Yesu Kristo. Wape biashara wanaohitaji biashara kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana.
Wainue wanaohitaji kuinuliwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Bariki watu wako, bariki kazi za mikono yao kwa utukufu wako Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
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 Mungu awabariki sana na Mungu awalinde na Mungu awapiganie. Tutaonana tena siku ya Jumanne kwa mafundisho yetu. Usikose siku ya Jumanne saa 1 jioni Tanzania na Kenya, saa 6 mchana Marekani na Canada, saa 11 nafikiri au saa 10 London. Mungu awabariki, tunawapenda sana, mimi na mke wangu mzuri huyu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Hebu nimpe nafasi na yeye aseme jambo la kukushukuru. Karibu.
Amen. Napenda kumshukuru kwanza Pastor Donis. Neno la leo ni neno zito sana.
Glory to Jesus.
Hata mimi limenigusa mno, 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 mno.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana.
The former dagaa seller
Na mawese.
na mawese yao, muuza samaki, muuza dagaa na mawese wa zamani.
Amen.
Ha!
Amen.
Mungu sio mchezo jamani.
Amen.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno.
Utukufu kwa Bwana.
Limetutia moyo, limetutia nguvu.
Utukufu kwa Bwana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Mungu awabariki sana watu wa Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki.
Hallelujah.
Naamini ya kwamba Bwana ametugusa wengi wetu na kutubadilisha mtazamo wetu.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Mara zote tunapokwenda kwenye uwepo wa Mungu, tunatakiwa kutegemea kubadilishwa mtazamo wetu na kupewa mtazamo wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Ili uweze kutembea na Mungu na uweze kukubali vyake, lazima akupe mtazamo wake.
Ndio. Lazima.
He has to give you his perspective.
He has to.
He has to do that. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, tunawapenda.
My God. Hallelujah.
Tutaonana na nyinyi tena Tuesday. Tumekuwa kwa 2 weeks tumeshindwa kuwa active kwa sababu tulikuwa likizo.
Ndio.
Lakini Mungu awabariki sana, tutaonana Jumanne ijayo. Amen.
Kweli kabisa. Amen.
Mungu awabariki Wakongomani.
Mungu awabariki sana.
God bless you, tunawapenda.
Hallelujah.
Asante, mlitupikia tulipokuwa Virginia. Mungu awabariki, mioyo yetu ikafurahi sana.
Bandugu.
Bandugu, mlitutendea mema. Mungu awatendee mema na nyie. Tunawapendaga sana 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 sana.
Merci, merci, merci.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Amen. Mungu awabariki sana, muwe na usiku mwema.
Tunawapenda sana.
Afrika, Uingereza, nafikiri itakuwa ni somewhere. Najua tunapishana masaa 5 or something.
Yeah, somewhere.
Mungu awabariki sana. Australia, God bless you.
Ndio.
God bless you so very much.
Hallelujah.
Canada, God bless you. Mungu awabariki sana, tunawapenda na muwe na siku njema.
Amen.
Amen. Love ya. Mwah.
Bye bye.
Amen.